Viongozi fulani hivi, nafikiri wengine ni wabunge, wakasema oh, deni limekuwa kubwa, ni zito, linamlemea mama. Sasa mimi ni mtu ambaye pia natakiwa nitoke kusema ukweli, wasipotoshe na wasiseme maneno sio na ukweli. Nikasema ni uongo. Sasa rai yangu mimi nikasema, mbona viongozi wote mpo, si mtoke mseme? Kwa nini mmekaa kimya? Mwenzetu anapotosha, anasema tumeelemewa, nchi iko hoi bin taban, si mseme? Kimya. Mimi ndo nikatoka nikasema hapana, hii si kweli. Si
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu na habari, na mimi hapa mgeni, kwa hiyo sitawakaribisha, lakini awali ya yote nimshukuru Mungu wetu wa mbinguni, mwingi wa rehema, ambaye ametupatia nafasi nyingine ya kuweza kuonana. Na baada ya kumshukuru Mungu, ni washukuru sana kituo cha msaada wa kisheria na haki za binadamu, Legal and Human Rights Center, kwa kunipa ruhusa ya kutumia ukumbi huu. Ilikuwa mtihani kidogo kupata ukumbi pahala pengine, na ninawashukuru sana kwa kunikirimu ukumbi. Na mimi hapa si mgeni, nina historia ndefu sana ya kufanya kazi na asasi za kiraia, na ukizungumza kuhusu taasisi au kusema civil society kwa maana ya tafsiri pana ya asasi za kiraia, na sisi wabunge huwa tunaingia humo, tafsiri pana tena ile ya kitaaluma. Kwa nilipopata changamoto ya ukumbi, nilikawaomba watu wa Legal and Human Rights Center, na wao walikuwa wema sana kunikirimu kutumia ukumbi wao leo, na ndio maana unaweza kuona hata wao wenyewe hawapo hapa siku ya leo kwa sababu wana majukumu mengine nje ya ofisi. Kwa nashukuru sana Legal and Human Rights Center na safu yao ya uongozi. Lakini nawashukuru sana wanahabari kwa kuitikia wito ndani ya muda mfupi ambao nilitoa wito wa mwaliko kufika katika siku hii ya leo na wakati huu ambapo niliomba mfike niseme nanyi ili kupitia kwenu mnipelekee taarifa hizi kwa ndugu zangu, umma wa Tanzania, watu ambao wana mapenzi mema na nchi yetu, lakini pia wamekuwa wakifuatilia shughuli mbalimbali zangu mimi ndugu Polepole kwa dhamana yangu kama mbunge, lakini pia kwa dhamana yangu kama mwananchi raia, na ambaye nimejitahidi kwa sehemu kuwa sehemu ya wale ambao tunaamini katika kuyatafuta maarifa na ukiyapata kuyapeleka kwa watu wengine, kwa sababu mimi ninaamini maarifa ninayo, nimeyapata bure. Kwa hiyo ninawashukuru sana wanahabari. Hasa leo tangu nimetangaza jana, nimegundua hata maudhui nilikuwa nayo kutoka jana mpaka leo yameongezeka maudhui mengi zaidi. Lakini nafikiri hii ndiyo faida ya haki na uhuru wa habari ambao tunatakiwa tuutumie kwa kweli, kwa mujibu wa sheria kama katiba yetu inavyoweka msingi, lakini pia kanuni ambazo tumejiwekea. Sasa yako mambo mengi yameibuka kutoka jana mpaka asubuhi wakati nafika hapa. Labda hayo nitayaacha mwishoni. Mimi nitapenda leo kujikita kimsingi kama ambavyo nilieleza katika mitandao yangu ya kijamii kwamba nilipenda hapo mwanzo nilitoa barua, taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kitu kinaitwa shule ya uongozi. Shule ya uongozi ni wazo. Shule ya uongozi.
Ni kitu ambacho nimekuwa nacho muda mrefu, labda kutoka mwaka 2011 12 hivi, wazo la shule ya uongozi. Na shule ya uongozi, kwa wale ambao mmefuatilia hivi karibuni, ni unaweza kaita ni kama kipindi hivi, ni platform ya mtandaoni ambayo mimi mwenyewe ninaitumia kushare maarifa yangu na watu wengine. Na kwa kweli, kwa nini nafanya hivyo? Ni kwa sababu mie mwana CCM, na hapa kwenye chama chetu ahadi ya mwana CCM ya 6 inasema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Kwa mimi nimependa kutafuta maarifa na nimeyatafuta kwa kweli, na nimeona yale ambayo ninayo nilipata bure, basi bora na mimi niwapatie wengine. Kwa kipindi fulani, na Mungu amenipendelea sana, amenipa kibali mbele ya viongozi wetu, mamlaka za nchi. Kutoka mwaka 2008 nimepewa nafasi mbalimbali ya kushirikishwa, kushirikiana, kutoa utumishi wangu kwa mamlaka za nchi. Halafu baadaye nikapata nafasi, ikampendeza Mungu, mamlaka za nchi zikaona ninafaa, nikapata teuzi mbalimbali nyingi sana. Kwa kweli, kwa umri wangu, kwa teuzi ambazo nimeshazipata mpaka sasa hivi, zile za hadharani, zile za kutamkwa na zile zingine kazi unapewa, hili jukumu tumekupa, kwangu mimi bado nimepewa majukumu nyingi sana. Lakini kwa hizi kazi nimepewa mara nyingi na mamlaka za nchi, zimenikutanisha na watu wengi sana ambao kazi zenyewe, uzoefu wa kazi, watu ambao nimekutana nao, wazee, wa rika la kati, vijana, wanawake kwa wanaume, wamenifundisha mambo mengi sana ambayo miaka yangu yote nilikuwa shule, siwezi sema maarifa haya niliyapata baada ya shule yanaweza kupatikana shule. Nitakupa mfano. Katika umri mdogo nikapata kazi nikateuliwa na mamlaka za nchi, ikampendeza Mungu. Nimehudumu hata kwenye asasi za kiraia huku, nimepewa dhamana, nikachaguliwa na wenzangu. Baadaye nikachaguliwa kwenye dhamana za kiserikali, ngazi za kitaifa. Nikajifunza vitu ambavyo labda mtu mwingine wa rika langu ataishi maisha yake yote hataweza kuvifikia vile vitu nimeviona, nimejifunza kwa dhamana nilizopewa. Lakini nimekutana na watu wamefanya kazi na Mwalimu Nyerere, wamefanya kazi na Mzee Mwinyi, wamefanya kazi na Mzee Mkapa, wamefanya kazi na Mzee Kikwete, na mimi nimefanya kazi chini ya uongozi huo, wamefanya kazi na ndugu Magufuli, nimefanya kazi chini ya uongozi huo. Mpaka sasa hivi tunafanya kazi chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wako watu wanaendelea kufanya kazi na nimejifunza mengi. Nafahamu watu ambao wengine walifanya kazi na Mwalimu Nyerere, mwalimu ambaye ameishi kwenye mioyo yetu mpaka kesho. Yako mambo wamenisimulia ya zamani, kipindi ambacho hata mimi nilikuwa sijazaliwa. Mambo ambayo kila nikiwaona wanahojiwa kwenye vyombo vya habari, nikiwasikiliza sioni hata 2% wamemaliza ya maarifa mengi wanayo. Lakini mimi nimependelewa, nimefikia fikia, inaweza isiwe 100%, lakini na uhakika kiwango kikubwa cha maarifa na uelewa hawa watu wamenisaidia kujua nchi yetu imetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Hasa nikasema hii fursa, nafasi, bahati, baraka mimi nimepata, kwa nini nibaki nayo mimi? Kwa nikasema ndio wazo linakuja sasa la shule ya uongozi. Kwa nini mimi sio nawaambia wenzangu, unasema tu katika namna ambayo sio rasmi, Kiingereza nasema informally, niwaambie watu kuhusu nchi yetu, yale mambo nayajua kuhusu nchi yetu, yale mambo nayajua kuhusu serikali, yale mambo nayajua kwa sababu kote nimefanya kazi, yale mambo nayajua kuhusu Chama cha Mapinduzi, yale mambo nayajua kuhusu tu kuwa sehemu raia ambaye amepata heshima na dhamana mbele ya umma.
Kwa hiyo nikasema kwa nini situmie hiyo nafasi kuwaambia watu wengine? Sasa hivi ni mbunge. Unajua ubunge huwezi kufundishwa shuleni kwamba ubunge maana yake nini. Nimekuwa mkuu wa wilaya, huwezi kufundishwa mkuu wa wilaya maana yake nini. Siku ya kwanza ofisini unafanyaje? Nimekuwa kamishna tume ya katiba, huwezi kufundishwa. Nimekuwa mwenyekiti wa baraza la asasi za kiraia, huwezi kufundishwa. Nikasema hivi vitu vyote mimi navijua jua hivi, Mungu amenibariki, amenipa Watanzania kupitia mamlaka za nchi, kwa nini baki navyo? Nitapenda kushare na wao. Sasa nitafanyeje? Nikasema labda niandike vitabu, maanake kila jambo moja nimelijua ni kitabu. Lakini nikajua mimi mwenyewe si msomaji mzuri. Vitabu hivi huwa nasoma ninapohitaji kusoma. Kama nina jambo nataka kujifunza ndio huwa nasoma, lakini huwa sisomi tu kama hobby mnasema. Hapana, mimi nataka kujua kuhusu kitu fulani, nitatafuta kitabu, nitanunua, nitasoma. Kwa kumbe si utamaduni, lakini tulifundishwa zamani sisi wa Afrika ni watu wa fasihi simulizi. Kwa hiyo nikasema basi nitatumia mtindo ule ule wa fasihi simulizi kueleza umma yale ambayo nimejifunza. Ninapoeleza si kila kitu nitakisema, nataka mfahamu, kwa sababu mambo mengi ambayo nimeyafahamu yako mengine ambayo nimeyafahamu kwa dhamana nilizokuwa nazo, mengine ni siri, nitabaki nayo moyoni. Lakini yale ambayo naona kabisa haya sio siri na si vibaya yakaenda kwa watu, yatawasaidia, yatawajenga labda viongozi wengine wengi, yataongezea uzalendo wao, yataongezea mapenzi yao kwa nchi yetu. Hayo nitayasema, sina hata matatizo, nitayasema. Na kwa nikasema sasa nitatumia platform hii ya shule ya uongozi, nitafanya hivyo. Na nawashukuru sana wanahabari na baadhi ya vyombo vya habari vile vya mtandaoni, mitandao ya kijamii, nikifanya shule ya uongozi mmeniunga mkono, mmekuwa mkisambaza pia kazi hizi kwa maana hizo. Kwa hiyo tangu tumeanza rasmi shule ya uongozi ambayo labda mwezi wa 8 nilianza sasa kutoa mafunzo rasmi, kwa maana ya kuna nimeweka episodi, nasema episodi ya kwanza nikazungumza jambo, nitafafanua. Nimegundua Watanzania wana kiu kubwa sana ya maarifa. Wanasema ehe, ya pili inakuja lini? Itakuwa na nini? Na namshukuru Mungu sana, ndani ya muda mfupi ni kurasa zangu na zile ambazo watu wengine wanatuunga mkono kurusha zimepata ufuasi na ufuatiliwaji mkubwa sana wa maudhui ambayo nimekuwa nikiyatoa kwenye shule ya uongozi. Kwa hiyo naeleza haya ieleweke, kwa sababu nilieleza kuhusu shule ya uongozi na leo nitataka kusema na nini kuhusu shule ya uongozi, nilichojifunza, changamoto na fursa nilizoziona na kuzipitia ambazo nimelazimika niseme, lazima niseme na Watanzania na watu wenye mapenzi mema, sio tu ya uhuru wa kujieleza, lakini pia wanaoamini kwamba kujifunza ni kitu endelevu. Kwa hiyo nikasema experience yote ile nitaishare. Nikaanza kufanya hivyo, tukatoa episodi ya kwanza. Episodi ya kwanza nilizungumza, nilichambua kitabu kinaitwa The Looting Machine. Hichi kitabu maarufu sana cha bwana mmoja anaitwa Tom Burgess. Anaeleza kuhusu namna ambavyo bara la Afrika linaporwa rasilimali na mali zake bila huruma. Na Tom anazunguka nchi mbalimbali za Afrika, kapita Kongo, kapita Angola, kapita nchi za Afrika Magharibi. Mimi nikatazama Angola na Kongo kwa mahususi, nikafanya uchambuzi. Ndio episodi ya kwanza ya shule ya uongozi, nachambua kitabu hiki. Kwa mimi kama mtu nimekwenda shule na mshukuru Mungu, nachambua, nasema anasema nini. Na kama mtakumbuka ndio zile kauli za parallel state, ama ninazungumza futungo, kwamba tusipokuwa makini wahuni wapo, wahuni wa kidunia, wahuni wapo. Tusipokuwa makini kama taifa watakuja hapa, watapiga kopi serikali yetu tusipokuwa makini. Na mimi kama Mtanzania naipenda nchi yangu, afu bahati nzuri mi sina nchi nyingine, ni hii hii Tanzania ninayo. Kwa mimi nimezaliwa hapa, hata siku ya kwenda mbinguni nitaondokea hapa hapa Tanzania, sina nchi nyingine. Kwa hiyo nikasema nichambue, niwakumbushe, jamani, ni wajibu wetu sisi kukumbushana kwenye CCM, ni jukumu letu kusaidiana maarifa. Kwa hiyo nikachambua kitabu hiki, nikaeleza njia wanazotumia mabepari, mabeberu kutengeneza migogoro, lakini pia nikaeleza kwa historia eneo mahususi Kongo, Tanzania, madini ambayo Mungu ametupatia mpaka leo hii.
Yako madini hayapatikani nchi zingine, kama yanapatikana bali nchi mbili tu ulimwenguni, lakini nchi kati ya hizo mbili, Tanzania au Kongo, ipo. Kongo inapatikana coltan. Ukitoka Kongo inapatikana Australia. Tanzania inapatikana phosphate ya kutengeneza mbolea. Ukitoka Tanzania inakwenda Australia. Kwa nikaeleza hayo. Episodi ya pili nikaeleza kuhusu mapinduzi ya viwanda na patapotea ya Afrika. Nikafafanua mapinduzi ya viwanda maana yake nini. Unajua shuleni huwa tunafundishwa Industrial Revolution in Europe, mapinduzi ya viwanda Ulaya. Mimi nikasema mapinduzi ya viwanda Ulaya ilikuwa ni kizazi cha kwanza cha mapinduzi, lakini mapinduzi yamekuwa kadhaa. Kuna mapinduzi ya kwanza, kuna mapinduzi ya pili, kuna mapinduzi ya tatu, kuna mapinduzi ya nne sasa kutoka mwaka kati ya 2005 mpaka 2015, mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo inazungumzia utatu wa digital, biological na the physical. Kitu kikubwa, sisi bado shuleni tunafundisha Industrial Revolution ya Ulaya, mapinduzi ya viwanda ya Ulaya. Wenzetu wako mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa nikakumbusha, jamani, ni vizuri tukakumbuka haya mambo. Nikaeleza tangu mwanzo kihistoria mapinduzi ya viwanda na nini, yote haya. Episodi ya tatu nikaeleza siasa na uchumi Kiswahili, Kiingereza ni political economy. Political economy ni somo, ni discipline inafundishwa chuo kikuu. Mimi nilichofanya nikaichukua political economy nikaiweka kwenye Kiswahili, nikaieleza kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili, watu wakaelewa kweli. Huko ndani nikazungumza mahusiano ya kijamii. Ukizungumzia political economy unazungumzia mahusiano ya kijamii, social relations. Unazungumzia power relations, nguvu, mamlaka, na kwa nini watu wanatafuta nguvu na mamlaka. Unazungumzia uzalishaji, production. Unazungumzia distribution. Unazungumzia matumizi ya rasilimali, na kula, tunasema consumption of resources kwa maana hiyo. Lakini pia nikaeleza namna gani siasa inaweza ikaathiri chanya au hasi mustakabali wetu wa kiuchumi na kijamii kama taifa. Lakini pia nikaeleza mapungufu na vikwazo vya kisiasa ambavyo huwa vinasababishwa na mgongano wa kimaslahi. Na kwenye mgongano wa kimaslahi nikaeleza maslahi huwa ya makundi matatu: maslahi ya taifa, maslahi ya taifa, maslahi ya makundi, maslahi ya mtu mmoja mmoja. Mara nyingi maslahi ya mtu mmoja yanakuja kwanza, maslahi ya makundi yanafuata, maslahi ya taifa yanawekwa mwisho kando. Na wanaopanga mnyororo wa hivi wahuni. Ndio maana baadaye nikahangaika sana neno wahuni, sijaanza kuliongea leo. Wahuni watapenda maslahi binafsi kwanza. Wapo. Hata mtu ananiuliza, wewe wataje wahuni? Nishakwambia wahuni wanakwepa kodi. Tafuta utawapata tu. Kienda TRA kule watakueleza kati ya 2014 mpaka leo nani kakwepa kodi. Wabadhirifu wa mali ya umma, nenda TAKUKURU pale watakueleza, wapo na hawajaisha, wengine wanaendelea na uchunguzi sasa hivi. Kazi yetu kama taifa ni kuwadhibiti hawa watu bila huruma, bila kucheka nao. Sasa mimi nakwambia wahuni wanaibuka watu hivi. Oh, tuambie bwana, wengine wanasema na sisi ni wahuni, na watazama hivi. Yaani na watazama alafu anasema hivi mimi niite wahuni na nikawatafsiri, alafu mtu na akili timamu unaibuka unasema na mimi nimepenya katika wahuni. Ndio ujue kiwango cha watu ambao wako serious kwenye maisha, serious kabisa ya nchi yetu. Na majitu mengine viongozi, majitu. Naita majitu kwa sababu huwezi kuwa kiongozi unachekelea kuwa muhuni. I'm very sorry to say that. Wengine wapo tu. Una mimi ni muhuni. Ha. Nikasema ipo kazi. Na mimi leo nazungumza hivi hatua ya mwanzo. Nitakuwa nafanya hivi sasa moja kwa moja. Watu wakizingua pahala natoka tena. Nasema sikiliza sasa nitakuwa nakwenda hapo wamezingua hapo. Kwa sababu nimeshagundua, unajua hata kule bungeni hatukai miaka siku 365, tunakaa Februari, March, tunakaa mwezi wa 3 mpaka wa 6, na mjadala unafahamika tu kwa watu kama 400 hivi, alafu tunakaa mwezi wa 10 hapo imeisha. Una maana mimi nitazungumza mara 4 tu kuhusu wahuni itatosha? Haitoshi. Kwa nitatumia kila fursa nimeipata kuhakikisha na mimi natumia nafasi yangu kushughulika na wahuni. Tena kwa utaratibu tu, Mungu ametupatia uwezo, tunaweza tunasoma mataarifa, maripoti. Na sasa hivi nimeweka utaratibu mahususi. Not this. Nafuatilia mambo kadhaa. Unajua tumesoma sisi wengine Watanzania hawa wametusaidia pesa zao. Kwa hiyo nafuatilia mambo kadhaa sasa hivi seriously kabisa kama mwakilishi wa wananchi. Na baadhi ya watu nimewaambia fanya mchezo hapa, hii ngoma nafuatilia hii, zingua nitaruka na wewe. Si wanachelewa kuchukua hatua. Kwa nikaeleza kuhusu siasa na uchumi. Siasa na uchumi, political economy. Episode ya 4 nikaeleza kuhusu uchambuzi na utatuzi wa changamoto, problem analysis. Purely kitu fulani unasoma kutoka shule. Nikaeleza uchambuzi wa tatizo. Nikasema unajua malaria haishi Tanzania, unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatufanyi problem analysis. Unasema malaria, unanunulia watu net. Hivi ukijiingiza kwenye neti mle, ukiwa unaenda haja ndogo usiku, mbu si wanaunga na wewe? Ni kitu gani tukifanya itaondoka malaria? Lakini ukiona tunafanya maamuzi ambayo hayajajengwa katika maarifa ya namna ya kuondokana na tatizo, then that is a problem. And I am not saying serikali yetu haifanyi kazi, inafanya kazi nzuri sana, but sisi wote tuna jukumu la kukumbushana. Kwa nikafundisha kuhusu uchambuzi na utatuzi wa changamoto. Nikasema kwa nini uchambuzi wa matatizo ni muhimu katika miradi ya kimaendeleo. Nimetoa mfano malaria. Kwa nini malaria iko mpaka leo? Kwa nini? Wakati tumesoma watu chuo mpaka kila pahala elimu zimefika mwisho, madarasa yamekwisha, but malaria ipo. Alafu hapo Kibaha kuna kiwanda fulani hivi maarufu sana Afrika, nafikiri kiko kimoja tu, kinatengeneza viuatilifu salama kwa ajili ya kutengeneza hizo viuatilifu vya kunyunyiza kila pahala, mbu waondoke hawa na mazalia ya mbu yakwisha kabisa. Lakini wanahabari mtusaidie, kile kiwanda wanachukua dawa pale, wanachukua. Walifanya mara moja au mara mbili. Halafu sisi tumekaa tu hapo. Mwingine anasema lete net inauza. Hizo viwandarua wanatengeneza wapi? Ah, vya msaada. Oh, okay. Inatosha? Haitoshi. Kwanza watu wenyewe, mtu mwingine analala kwenye neti, mguu amepeleka mpaka kwenye chandarua, mbu anakuja wanamuuma, anapata malaria na chandarua anacho. Nauliza, sisi tumekwenda shuleni, hii ndio suluhisho? Hapana. Kwa nikasema problem analysis. Na nikasema problem analysis tangu Mwalimu Nyerere alitumia kipindi hicho anaita Participatory Rural Appraisal, PRA, mchakato shirikishi wa kuondoa matatizo vijijini. Miradi mingi ya zamani ilijengwa katika kuzingatia ule wanasema mbinu hii ya utafiti ya PRA. Kwa nikasema hili jambo linaeleza chanzo na matokeo ya tatizo na athari zake. Episodi ya 5 nikazungumza vitu ambavyo tukifanya Waafrika tutajikomboa kiuchumi. Hapa kuna dhambi, hakuna dhambi. Jamani nikasema hivi, naangalia wanasema nadharia mbili, theories mbili. Theory ya kwanza ya maendeleo inaitwa modernization theory. Inaeleza namna ambavyo nchi zinakuwa. Inasema nchi inaanza hapa primitive level, ngazi ya chini kabisa, halafu inapiga hatua, inapiga hatua, inapiga hatua mpaka ngazi ya a degree of mass consumption, kwamba taifa watu wake wana pesa, wanaweza kununua. Ni hatua inaitwa modernization theory. Kukua huko unasema modernity. Nikaeleza hiyo, nikaeleza uzuri wake, ubaya wake, lakini pia nikaeleza dependency theory. Ni mojawapo ya development theories. Dependency theory inaeleza sisi tunategemea wengine, sisi wenyewe hatujitegemei, ndio imeshakuwa totolo, tuko mpeche mpeche, yani sisi tukuenda kwetu mbele ni msaada tu na maombi na kupeleka bakuli. Nikazieleza hizo mbili na nikasema vitu gani tufanye au tusifanye, vitu ambavyo Waafrika tutajikomboa kiuchumi. Nikafafanua, na haya mambo yanafundishwa chuo kikuu. Nilichofanya mimi nimeyaleta kwa wananchi wanaonifuatilia kwa Kiswahili. Episode ya 6 nikazungumza kuhusu ujamaa na kujitegemea. Ujamaa na kujitegemea. Maana ya ujamaa. Maana nimeanza kusikia sikia watu wanapotosha kuhusu ujamaa, oh sisi ni wapepali, oh wanachanganya kati ya itikadi na mfumo wa kiuchumi. Nikasema hebu na mimi nitumie maarifa haya, ahadi ya mwana CCM namba 6, nichangie kwenye mjadala wa ujamaa. Nikasema, nikaeleza ujamaa maana yake nini. Nikafafanua vizuri kweli misingi ya ujamaa na itikadi yake, mfumo wa kiuchumi, mambo ya kuelimishana. Episodi ya 7 nikazungumza kwa nini ni muhimu kwa viongozi kumtegemea Mungu. Jamani, viongozi kumtegemea Mungu.
Viongozi wasiposali na wasipokuwa na hofu ya Mungu, nchi yetu haitabarikiwa. Sasa wewe njoo unibishie hapa kuhusu mambo hayo, alafu ndio utanielewa vizuri kwa nini nakwambia hivi. Kama viongozi hawamtegemei Mungu, nchi yetu haitabarikiwa. Kwa sababu viongozi wetu ni malango ya kupitisha baraka kutoka kwa Mungu. Kwa mimi nikaja nikawaambia, hebu sali, nikaeleza kusudi la Mungu, nikatoa na mistari ya Qur'an na Biblia, asili ya uongozi, aina ya uongozi na uhusiano wa kudumu kati ya Mungu na viongozi wetu wa kibinadamu. Nikatoa mfano, ipo imeandikwa kwenye mistari kwenye Qur'an, lakini pia kwenye Biblia. Ile moja inasema Yeremia 33 mstari wa 3. Anakuambia atakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Kama kiongozi kubwa, tumtangulize Mungu mbele. Na nikasema ukiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa uwe mtu wa maombi, ukiwa diwani uwe mtu wa maombi, kata yako itabarikiwa, mtaa utabarikiwa. Ukiwa mbunge uwe mtu wa maombi. Kwa sababu gani? Jimbo lako litabarikiwa, neema itashuka. Ukiwa mkuu wa wilaya uwe mtu wa maombi, Mkristo, Muislamu, Mbahai, yote. Ukiwa mkuu wa mkoa uwe mtu wa maombi, mkoa wako utabarikiwa, mvua itanyesha, neema zitateremka hapo. Halafu inapanda mpaka wale watu wa kisekta, wale mawaziri wote, inapanda mpaka kule juu. Tuwe watu wa maombi. Mi sio kiongozi wa dini, ni kiongozi kwenye dhamana ya uongozi. Tuko kule bungeni chini ya ndugu yetu Mheshimiwa Ndugai Spika, lakini kukumbushana muhimu. Kama viongozi wa dini wanasema inatosha, mimi sina tatizo, but hata wao wakisema mimi sizuiwi kusema. Lakini kitazama jamani, hapa mimi naona kama vile tunatakiwa tuombe Mungu zaidi hivi ni hivi. Kwa nika episode ya 7 hiyo. Episode ya 8 nikaeleza kuhusu umuhimu wa kuweka na kuishi malengo. Kwa nini muhimu kufanya goal setting at the personal level kama mtu au kama kiongozi? Nikasema huwezi kuishi bila malengo. Wanasema malengo, kuishi maisha bila malengo, hayo maisha yamekufa. Nikaeleza faida za malengo, malengo ya mwaka mmoja, malengo ya miaka miwili, malengo ya miaka mitano, malengo ya miaka 10, malengo ya miaka 15. Hata nikatolea mfano mimi mwenyewe, mimi malengo yangu hayazidi miaka 15. Umenielewa? Yaani hivyo. Lakini wengine weka hata miaka 50 unaruhusiwa. Lakini kwenye mambo ya nchi tuna malengo ya miaka 10, 15, 25 ni dira kwetu. Lakini sasa tunafikiria hata malengo miaka 50 mbele, miaka 75 mbele. Kwa maana hivyo, na tunajifunza kwa mataifa mengine makubwa kama Wachina wanafanya hivyo. Malengo. Somo hilo watu wamependa kabisa, wamefunguliwa maisha yao. Episodi ya 9 nikasema umuhimu wa viongozi wa uongozi wa kimaadili, umuhimu wa uongozi wa kimaadili katika kuleta maendeleo, maana ya uongozi, sifa za kiongozi, uongozi wa kimaadili, ethical leadership. Viongozi lazima wawe waadilifu, wawe wanyenyekevu, watu ambao sio wakujikana wenyewe, kuwaweka watu kwanza, watu ambao watakubali wengine wale ndio wenyewe wale baadaye. Nikaeleza ya mambo episodi ya 9. Sasa unajua kila nilipokuwa nikieleza kuna jambo nilikuwa pale naelezea mfano. Kwenye hii episodi ya 9 kwa mfano nitakueleza hapa, nilizungumza kuhusu, ngoja nikumbuke hapa. Kwa mfano kwenye ile looting machine hii nilipokuwa nachambua looting machine rudi pale mwanzoni nikaeleza kuhusu magonjwa. Umenielewa? Magonjwa. Ebola, si mnaijua Ebola? Ndio. Mungu ametusaidia sana, Ebola iko Kongo hapa, lakini imewahi kesi moja tu. Moja tu imewahi kupenya hapa. Na nyinyi mnakumbuka mwaka jana, na ikafuatiliwa na sisi tuko salama. Yamekuja haya mengine haya siku hizi haya maarufu maarufu, but sio kitu yako nayo hapa, si ndio? Nikasema muwe makini, hawa wajomba ni wajanja, hawa wahuni wa kimataifa ni wajanja. Basi nikaeleza hiyo, na hapa nilipokuwa nazungumza episode ile ya 9 nikazungumza kuhusu ile songo mbingo ya wamachinga, nafikiri kote nchini. Kwanza nimpongeze Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu alieleza, alitoa utaratibu. Alipotoa utaratibu, viongozi wenzetu wakaenda kufanya, wengine wakafanya vizuri, wengine wakafanya vibaya mno, wakaboronga. Sasa nisikiza nikisema hivi, kuna sema ya, uko pole pole, unakosea, unakosea, usiseme hivyo.
Ukimkosoa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, umemkosoa rais. Alikwambia nani? Maelekezo ya rais, nyinyi ni wanahabari, mlikuwepo, alikuwa very clear. Msiwazonge zonge, msiwapige, msiwanyanyase, wapangeni vizuri. Mimi ni mwana CCM bwana, tafadhali sana, tafadhali sana. Kwenye chama chetu ahadi ya 8 nasema nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Ukiharibu na kuambia, ukiharibu na kuambia wazi wazi, hapa mjomba umeharibu hapa, rekebisha. Na kwenye chama chetu kwenye mwongozo wa mwaka 81 unazungumza kuhusu kujikosoa na kukosoana, na Mwalimu Nyerere ameandika kitabu Tujisahihishe. Mtu anajisahihishaje kama hajasahihishwa? Nikasema mlivyotenda kwa wamachinga baadhi yenu mmekosea, na nikafafanua kwa mfano. Basi tukaendelea. Episodi ya 10 nikazungumzia uelewe mchakato wa bajeti wa serikali za mitaa, wajibu wa wananchi kusimamia na kufuatilia fedha za umma. Na hapo nikazungumza mambo ya mchakato wa budget. Unajua si watu wengi wanafuatilia hivi vitu, si watu wengi. Kama kuna mchakato wa serikali ya mtaa, mchakato wa serikali ya mtaa unazunguka, kuna kipindi unaingia TAMISEMI pale, na mimi kwenye TAMISEMI kule bungeni kwenye kamati nimepewa heshima, nimehudumu pia kabla sijahamishwa kwenye kamati nyingine. Kwa najua kwa mwaka mzima nimeshughulika na haya mambo. Haya nikaeleza mchakato wa bajeti ya serikali ya mtaa, mchakato wa bajeti wa bajeti ya kitaifa, uandaaji, hatua, mjadala, upitishaji, bunge, halmashauri, umuhimu wa kutilia mkazo fedha zinazotokana na makusanyo ya walipa kodi wa Tanzania, umuhimu wa vikao vya vijiji na mitaa, na nikasisitiza wenye viti ni lazima wafanye vikao vya mitaa na vijiji. Kama hawafanyi hao hawa represent greater best interest za umma, lakini mimi kama mwana CCM za Chama cha Mapinduzi. Hapo hasa pale nikaongea pia kuhusu, kwa sababu ni jambo la kibudget, nikazungumza kuhusu deni la taifa. Kulikuwa kuna maneno, nyinyi wanahabari ni watu mnafuatilia mambo haya, wako viongozi fulani hivi, nafikiri wengine ni wabunge, wakasema oh, deni limekuwa kubwa, ni zito, linamlemea mama. Sasa mimi ni mtu ambaye pia natakiwa nitoke kusema ukweli, wasipotoshe na wasiseme maneno sio na ukweli. Nikasema ni uongo. Sasa rai yangu mimi nikasema, mbona viongozi wote mpo, si mtoke mseme? Kwa nini mmekaa kimya? Mwenzetu anapotosha, anasema tumeelemewa, nchi iko hoi bin taban, si mseme? Kimya. Mimi ndo nikatoka nikasema hapana, hii si kweli, si kweli, nchi hii haijaelemewa na madeni, na uwezo wetu wa kuhimili deni upo ndani ya viwango salama. Nikawa naomba viongozi mtoke mseme. Nikasemaje? Mimi sijui kwa nini hawaendi kutoka kusema, sijui wanaogopa, umenielewa? Nikasema lugha hiyo, sijui wanaogopa kwa sababu viongozi wote deni linalosemwa walikuwepo. Sasa hapo nataka kidogo unaponyoosha haya maneno mtu mwingine anaweza kaogopa kusema. Mimi sina matatizo kusema ukweli. Nikasema Mama Samia tulikuwa naye mwaka jana tu, alikuwa makamu wa rais, na leo tunajivuna ni rais wetu. Waziri wetu wa fedha mwaka jana tu, sasa hivi ni makamu wetu wa rais. Waziri mkuu wetu alikuwepo mwaka jana na mwaka huu yupo. Mawaziri wengine walikuwepo mwaka jana, mwaka huu wapo. Si wanaujua ukweli, si wauseme? Kwa nini mtu anapotosha mmoja hamsemi? Kwa nini hamsemi? Mnataka wananchi wachanganyikiwe kwamba nchi yao imeharibika, imeharibiwa? Mimi pia ni Mtanzania. Pahala penye ukweli tu useme ukweli. Sasa pale nikafafanua kidogo, nikasema kwanza deni, mimi nalisema kama mtu ambaye ni mchambuzi, liko salama, tuko vizuri. Nashukuru sana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, juzi alikuwa na mkutano na wanahabari, ndio kiongozi wa kwanza aliyetoka hadharani akasema deni la taifa ni himilivu. Wanahabari kama mlikuwepo mtashuhudia. Ndio sasa haya maneno niliyasema mwezi wa 10, nafikiri mwezi wa 10, miezi miwili iliyopita, 10, 11, 12, miezi mitatu. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Kamaradi Chongolo amesema juzi, kama sijakosea, deni ni himilivu.
But katibu mkuu nafikiri na yeye alijiongeza tu, maana akaona watu wa serikalini hawasemi, akaona yeye kama chama aseme, nampongeza. Tuseme. Halafu baada ya hapo tukawa na episode ya mapitio na ndio tukawa tumemaliza, nikaita ile season 1. Sasa nikasema naomba mwezi mmoja, halafu tunakwenda season 2. Sasa hapo ndipo nilipojifunza mambo yafuatayo. Moja, nimejifunza Watanzania wamependa sana shule ya uongozi, wengi mno, vijana. Nimejuaje? Tunarusha kwenye mitandao ya kijamii na mitandao yote tunarusha ina analytics. Kwa Kiingereza nasema hivi, ina analytics. Analytics hii mitandao yote, sijui YouTube, sijui Instagram, Facebook, Twitter, ukionyesha maudhui wanakuonyesha leo wameangalia watu wa rika hili, leo wameangalia watu wa maeneo haya, leo wameangalia wanawake kiwango hiki, wanaume kiwango hiki. Na mimi nimekuwa nafuatilia zote, nikijumlisha kutoka mwezi wa 8 mpaka tunasimama ile wanasema ile engagement ni watu takriban milioni 5 wamefuatilia shule ya uongozi. Na kama unabisha, sikiliza hata mjadala hapo, sijaweka face ni wanaita watu wa Instagram ambao wanazungushiana kwenye makundi, messages tofauti tofauti, jumbe mbalimbali zinazotokana na shule ya uongozi. Na washukuru sana wote wamefuatilia shule ya uongozi, na mimi nawahakikishia kwa kweli nimepata moyo wa kuendelea kutekeleza ahadi ya mwana CCM ya 6 kutumia maarifa mengi zaidi. Na leo nimekuja hivi, ni vitabu ambavyo tumechambua baadhi, lakini na vitabu vingine lukuki ambavyo napanga kuvichambua kuongeza maarifa kwa watu wetu. Kwa watu wana kiu ya maarifa, kusikiliza, wana kiu. Lakini bwana, nimegundua kuna watu hasa kutoka kwenye kliki ya uongozi alo wamechukia sana kwa shule ya uongozi. Wamechukia kweli. Wamechukia mno. Hasa eti nimewasimulia hapa episodi 10. Episodi 10 nimewaeleza nilichokizungumza. Sijui kuna jambo hapa nilizungumza kuhusu mtu, hakuna. Nilizungumza mbunge humu, hamna. Hata nilizungumza mamlaka ya nchi hapa, hamna. Nilizungumza mjomba wake mtu, hamna. Lakini baadhi ya viongozi wamechukia, wanasema kwa nini unaongea hivi? Kweli tumefika maeneo tunaulizana kwa nini tunaongea? Mungu anipe mdomo, unataka nifanye nini? Kuna kula na kuna kuongea. Kwa nini unaongea? Wewe ni mbunge wa CCM, hautakiwi kuongea. He, ala, kumbe wabunge wa CCM tunataka tufanye nini? Sasa ile sijaja nayo hapa, ningeonyesha ile kanuni ya wabunge wa CCM. Tukiwa bungeni kuna mambo unaruhusiwa kuongea lolote. Tukiwa bungeni kuna mambo ongea lolote, ila lazima uunge mkono hoja. Iko wazi, inaitwa three line whip. Na ukiwa bungeni kuna mambo unaunga mkono na unapiga kura ya ndio. Hayo ni mambo ya kufa na kupona. Halafu yale ya katikati ni yale mambo ya kisera makubwa mazito. Halafu baadaye ishu za maji, umeme, barabara, gonga unavyoweza kugonga. Toa mbadala, kosoa, toa mbadala, kosoa, toa mbadala, kosoa, toa mbadala. Ndio kanuni ya wabunge wa CCM inavyosema. Hata nikiwa nje, yale mambo ya jumla nitayasema kwa toni ile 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 ile. Na sasa hapo wanafanya mara mbili, napeleka ushauri chini ya kapeti, alafu nakuja nayo hapa juu, nayo naisukuma namna hii. Kwa sababu unajua wakati mwingine nimejifunza hapo nyuma, unapeleka ushauri chini ya kapeti alafu ngoma anasema bado tuko nayo, bado tuko nayo, bado tuko nayo. Unatazama jambo halijakaa vizuri, basi unasema kuna ile haki ya kikatiba ya kuweka mawazo hadharani, hata mwanamuziki anaitumia. Mimi napeleka na hiyo, ndio nikasema shule ya uongozi itanisaidia kuyafafanua baadhi ya mambo haya. Sasa mimi mbunge nashukuru sana kwa kweli Chama cha Mapinduzi, namshukuru Mungu, nashukuru Chama cha Mapinduzi, nashukuru mamlaka ya nchi. Mimi ni mbunge wa kuteuliwa na rais. Kwa kweli naendelea kushukuru sana. Kazi yangu mimi ni kuisaidia serikali kutunga sheria, sera, kanuni, kuishauri serikali, kusaidia wananchi na hasa wanyonge wasionewe na nani, hasa wahuni.
Na kuelimisha wengine. Mbunge ni mobilizer, mbunge ni mhamasishaji. Kwa mimi kazi yangu ni kuhamasisha wananchi wote tuwe na maarifa ya kutosha, tupige hatua mbele. Sasa baada ya vipindi hivi tumefanya, nikaanza kupokea simu. Halo, acha. Sasa na mimi ni mtu mnyenyekevu, so ninauliza kwa nini mnataka niache? Wanasema wewe acha tu, acha kidogo kwa muda. Muda gani? Wewe acha tu. Hivi kweli mimi mtu mzima naweza nikapewa majibu ya jumla jumla namna hii kweli? Mimi namshukuru Mungu, mimi nimefanya kazi na serikali hapa kutoka ya mzee Mkapa kama mtaalamu. Nimefanya kazi ya mzee Kikwete kama mteule. Nimefanya kazi ya ndugu Magufuli kama mteule. Ninafanya kazi na Mama Samia kama mteule. Na hawa viongozi wote nimefanya nao kazi. Hawakunifundisha kuniambia kaa kimya. Hakuna hata mmoja hakuniambia mimi, hata mmoja. Hasa na wacheki hawa jamaa wengine wananiambia kaa kimya, na watizama. Unajua unataka mtazame mtu vizuri hivi. Sema bwana vipi? Anasema kaa kimya. Kadha kaa kimya. Usiongee. Alafu saa zingine wanatokea na vijana wadogo nao wanazunguka mtandaoni, kaa kimya. Nasema hii tabia ya kuambia watu kaa kimya, umezungumza hoja. Mwalimu Nyerere alisema hoja haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja nyingine bora zaidi. Mimi ni mwana CCM, nawaambia hapa kuna tatizo linarekebishika hivi, unasema kaa kimya. Hiyo ni jibu ya hoja niliyoitoa. Eti hata hii ya wamachinga hapa Dar es Salaam, nasema huu mpango wa machinga hapa mlikurupuka. Mumeonea watu kimsingi. Mimi sina tatizo, nakwambieni tu ukweli. Mimi ni mwakilishi wa wananchi bwana, na hii mnachanganya watu wengine. Ndio. Alafu ananiambia mtu kaa kimya. Ala, kwani na majukumu ya wabunge nayo inatakiwa tufanyeje? Kwa mwaka mmoja huo nimejifunza sauti ya wale watu ni nani? Ni mimi na wenzangu wa bunge. Tena tukiwasemea wale ndio CCM inapata kukubalika zaidi. Anasema kaa kimya. Kwa bwana, hii kaa kimya nimehangaika nayo, nimefanya tu yani kama ubishi ubishi. Nimehangaika na hii kaa kimya, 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 kaa kimya. Na kuna kipindi kingine hapo nyuma napo walikuwa wananiambia kaa kimya, baadaye tukafanya kazi vizuri. Hey, sasa imerudi kaa kimya, kaa kimya, kaa. Nikasema ndugu zangu vipi? Mnafahamu niliitwa kwenye chama. Yale ya kwenye chama leo sitawaambia kwa sababu tulikubaliana kule ndani ya vikao, yaliyozungumzwa na niliyoyajibu ni siri. Chama watakuja kuwaeleza. Lakini kitu kimoja nawaambia, kule niliitwa kwa sababu nilikuwa na tuhuma. Sitawaeleza tuhuma zipi, lakini nilizijibu zote. Sitawaeleza majibu yangu niliyoyatoa huko, lakini nilizijibu zote moja baada ya nyingine, tena kwa unyenyekevu mkubwa, moja baada ya nyingine. Sasa hiyo sitawajibu. Hasa wanaibuka watu wengine. Juzi nimetangaza naanza season 2 ya shule ya uongozi, ambayo season 1, ndugu wanahabari na Watanzania, nimewaeleza na nao ni mashahidi. Sijakashifu mtu, sijatukana mtu. Bwana, nimepokea mashtaka. Mashtaka, oh bwana wewe, ngoja nitawaeleza, sitaingia sana kwenye kina kwenye mashtaka niliyoyapokea. Mashtaka ya Jamhuri. Jamhuri mimi nimeingia pia kwenye historia nzuri ya kupata mashtaka ya Jamhuri kupitia taasisi yetu ya TCRA. Na wao ni kama wanazunguka, nisiseme hivyo, ni kama nasema ni kama wanataka kuzunguka uhuru wangu wa kusema, kwa sababu kwa kweli sijakosea, na kwa sababu wameniletea wito, nitakwenda TCRA, nitajibu moja baada ya nyingine. Yaani nitajibu moja baada ya nyingine. Wanasema Na hili sikutaka kulizungumza, sijui kwa nini hao wanafanya hivi. Wanasema katika kipindi chake cha shule ya uongozi nimerusha maudhui yenye kupotosha umma na yanayoweza kuchochea wananchi wa Tanzania kugomea na kudhoofisha kampeni ya kitaifa ya kujikinga na virusi vya korona. Hivi mimi niliwahi kuwaambia ninyi tudhoofishe kampeni ya kupingana na virusi vya korona? Hawa wametaka kunichomeka hapa kwamba huyu anapinga jitihada ya serikali ya mambo ya korona. Wapi? Wapi niliwaambia kwa maana hiyo? Kutoka mwezi wa 8 mpaka leo. Sasa unajua sijawahi kutoa msimamo wangu kwa nini nilisema sichanji. Sasa tusisukumane nikafafanua kwa kina, kwa sababu sijawahi kufanya hivyo, nikafafanua kwa kina kwa nini nilisema hivyo. Tusisukumane huko. Na nafikiri nimefanya tu kwa sababu na mimi kiongozi, lakini nikaitumia hiari aliyotupatia Mheshimiwa Rais. Nikasema nikitazama jambo hili lina njia nyingi, lina njia nyingi, na nyingine nimetoa bungeni maoni yangu, lina njia nyingi, njia si moja, ziko nyingi. Mimi naomba hizi nyingi na zenyewe tuzipe kipaumbele. Kama ipi? Kula vizuri, chakula lishe bora. Hivi mmemsikia hapa hata redio, TV zinahubiria watu namna ya kula vizuri? Kwa sababu kula vizuri si kwamba unakula vitu vingi vya gharama, hapana. Kula vizuri, sisi zamani tulikuwa tunafundishwa kwenye redio na televisheni, kuleni chakula bora cha kujenga mwili, na inaendelea hivyo hivyo. Niambie TV gani, redio gani, mtandao gani wa mtandaoni unasema tule vizuri ili tuimarishe kinga ya mwili, kwa sababu kinga ya mwili ikiwa vizuri haya magonjwa haya hayawezi kukusumbua. Nikasema tuwekeze huko. Lakini kuna maswali ya msingi nikayahoji, nikasema ili sasa unajua sisi viongozi tuna fursa ya kupeleka maneno. Nimeshapeleka maneno huko, nikasema hili haliko sawa, hili haliko sawa, hili haliko sawa. Nasema mimi nimepinga. Nimepinga wapi? Nitakwenda kwa sababu nimepewa nafasi ya kujibu, nitakwenda. Yaani Jumatatu, Mungu akipenda, kesho kutwa nitapeleka utetezi wangu wa kujitosheleza. Hii mambo ya kunyonga nyonga hivi, unamtafuta mtu kwenye corona, haiwezekani. Haya, unaenda mbele tena unasema, yani hii ni ile mwendelezo, usiongee. Usiongee. Acha hiyo shule ya uongozi. Nikasema niache, kuna mahala nimekosea, we acha tu. Na leo mniruhusu, sitasema wakina nani, ila wapo. Usiongee, kwa sababu ninawaheshimu pia kama viongozi wangu. Usiongee. Wengine ananiambia kama mdogo wake, mdogo wangu, usiongee. Ni kama upepo saizi, we inama, upepo upite. Mimi niiname kwenye upepo mimi? We bwana we. Upepo upite na mimi nitasimama hivyo hivyo. Mwingine anasema bwana mdogo wangu mimi nakupenda, nakupenda. We funika kombe mwanaharamu apite. Sasa mwanaharamu tunamkabili, hakuna kupita. Tunamkabili mwanaharamu. Hizi ndio methali za kupoteza kabisa, hazina maana kwenye taifa letu. Bwana upepo upite, inama una mimi ni iname kwa sababu ya upepo. Upepo upite na mimi nitaendelea kusimama. Ukimaliza naendelea shughuli zangu mimi. Mwanaharamu kombe, funika kombe, kombe, mwanaharamu apite. Unamjua mwanaharamu? Huyu tunamkabili asitokee tena mitaa yetu. Sasa huko anakuja kuniambia, oh, unajua kwa corona, kwanza corona tunabishana duniani hapa, tuna ubishi. Tuna ubishi uko wazi kabisa. Wako watu wanaamini hivi, wako watu wanaamini hivi. Na mimi nipo kwenye huo ubishi. Siweki wala siweki hiyo, si kitu cha kuficha. Ila nimekuwa mnyenyekevu sana kuto kutoa sababu zangu kwa nini. Nikasema tuishie hapo hapo. Nikasema kila mtu atumie hiari yake, wakuchanja wachanje. Na nikasema kwenye shule ya uongozi, wakuchanja wakachanje, na wale ambao wameamua wasichanje, wala nyinyi chukueni hiari yenu na msidharauliane. Natoa wito. Anakuja mtu ananifuata, wewe unajua wewe unadhoofisha kampeni, Hujatoa elimu wewe, hujatuambia mbinu zingine. Hapa kuna watu mimi nawafahamu wanazo dawa ambazo zimeshafika kwenye level ya kuwa over the counter drug. Tunatakiwa tuanze kufanya clinical trials, majaribio ya kitabibu hapa, na wanatibu magonjwa mbalimbali yakiwemo haya ya upumuaji. Nitauliza swali, dawa ngapi tumezifanya clinical trial hapa? Sasa tusiende huko. Sasa nikiona mtu alafu ananiuliza baadaye, oh, wewe mbona umewasema mashirika makubwa ya kutengeneza dawa ulimwenguni, pharmaceuticals companies nini, nimezisema hizi unajua hivi nyinyi mimi mnanihoji leo kusema mashirika makubwa? Chuo kikuu nimefundishwa Bretton Woods Institutions. Mashirika haya ndio yamedhoofisha chumi za Afrika, World Bank, IMF. Chuo kikuu nikajaza na mitihani nikafaulu. Halafu leo unaniambia, oh, kwa nini unawasema hao? Kwa nini usiwaseme hao? Hapa tuna mashirika makubwa inafahamika, inatengeneza mbegu, watuuzie sisi mbegu, wakituuzia mbegu mnapanda mara moja, msimu ujao wa kilimo lazima mkanunue kwao. Haya, wakisema duka limefungwa, tunakula nini hapa? Na au siwaseme hao pia. Anasema Polepole anachochea watu. Huku ni kuchochea watu. Mtu mmoja anaitwa Paulo Freire, mwanazuoni wa elimu, anasema liberating education should be the one that illuminates the reality. Elimu iletayo ukombozi ni ile ambayo inauangazia uhalisia. Sasa narudia tena, natumia haki yangu ya katiba kuwaeleza wafuatiliaji wa shule ya uongozi na watu wenye mapenzi mema kwamba ni ile ile zunguka ile, usiseme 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 usiseme, imeibukia TCRA. Nao wanasema bwana, wewe tulikupaga hii leseni kwa ajili ya kufanya kipindi cha papo kwa papo, sasa mbona unafanya shule ya uongozi hivi? Mimi nina channel yangu ya YouTube, nimekuja kulipa zangu milioni ile, nina channel yangu, unanipangia cha kurusha baba vipi? Leo naweza nikakaa nikazungumza kuhusu familia yangu. Leo naweza nikapost, mimi napenda mbwa, naweza nikapost mbwa wangu wazuri, tunaruka ruka huku na huku. Kesho unaniuliza kwa nini umeposti mbwa leo hii? Kwa nini? Hii taasisi ni very reputable, very reputable. Mimi nina heshima kubwa sana kwa TCRA, kubwa sana kwa TCRA. Ikianza kuingia huku, unajua baadhi yetu sisi inapokuja kusimamia na kutetea haki, na haki ile ambayo haina mzengwe, utatukuta hapo hapo. Atarudi Yesu, tuko hapo bado tuna ubishi wa jambo hilo. Haya, tunaenda mbele tena, sikiliza. Haya, mwananchi akapiga simu kwenye kipindi, nalo ameniandikia kosa, ameeleza manunguniko yake. Nikamwambia hivi, nenda kwa mkuu wa wilaya, akikusikiliza nitumie message, asipokusikiliza nitumie message. Na mwananchi akaridhika akaenda. Eti mbona ukumpigia simu na mkuu wa wilaya? Sasa mimi nampigia mkuu wa wilaya kwa jambo gani? Kwani umesikia kile ni kipindi cha televisheni kama kwenye televisheni za kawaida? Mimi nimekaa natoa elimu hapa kama mwalimu. Mtu akapiga simu kuuliza swali, nikasema hili kwa nature yake ni la kiserikali, nikamshauri nenda serikalini. Inawapatia tu dondoo mpate kujua dondoo kwamba awamu ya pili kabla haijaanza ni tayari kuna hati ya mashtaka hapa kwamba sasa shule inavyoonekana, yani kwa mbali watu wazima tunajua kwamba shule ndio kama vile inafanya nini, inatafutiwa utaratibu. Halafu eti nilivyosema kuhusu deni la taifa, nikasema semeni kuhusu deni la taifa. Eti wamejua wamesemaje? Wanasema bwana anatuhumiwa kutoa maneno ya uongo na udhalilishaji. Sikiza hizo lugha, dhidi ya viongozi wa serikali kwa kudai kwamba viongozi wengi waliokuwepo kwenye serikali ya awamu ya tano waliopo katika awamu ya sita ni waoga na hawajitokezi kuwaeleza wananchi ukweli kuhusu deni la taifa. Walijitokeza hawakujitokeza? Hawakujitokeza. Haya, ameongea juzi katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na hata kwenye kipindi nilisemaje? Kwenye kipindi nilisema hivi, iko uzuri wamenirekodi. Nilisema hivi, je, deni la Tanzania tulilokuwa nalo sasa hivi linabebeka au halibebeki? Jibu langu dogo tu, na nitoe rai kwa mamlaka zinazohusika kufafanua masuala haya, waseme kweli. Sijui waoga, sijui nini. Eti sijui waoga, sijui nini. Jamaa wasema hivi nimesema ni waoga. Hiki Kiswahili wanakijua hawakijui?
Unajua kuna vitu vingine bana, basi tunasema tulikuwa wote hapa. Nikasema tulikuwa wote hapa, wote tulikuwepo, mpo, kwa nini msiseme? Na nikamalizia nikasema deni la taifa ni himilivu, tena liko chini kabisa katika viwango vya kukopa, yani bado tuko chini kabisa tena katika viwango salama. Hapo wakaniorodheshea bwana kanuni, na uzuri nipo kule kwenye sheria ndogo bungeni, ndo mambo ya kanuni tuko nayo pale, kwa zote hizi ninazo hapa. Unajua nimekosea, umekosea, wakaeleza hapo. We bwana unataka kuleta sijui watu wa CT serikali, wewe unataka ile ya wamachinga, eti nimesema wamachinga wameonewa. Hivi wamachinga Dar es Salaam hawakuonewa? Nina ushahidi. Alafu katika kazi yangu ofisi ya mbunge mimi ina watafiti, nilipeleka watafiti wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Tena tusilazimishane, nitazungumza mambo mengine ambayo walifanya hapa Dar es Salaam kinyume kabisa na utaratibu. Nimekwenda nimeuliza, haya wanawatoa wanawapeleka wapi? Hakuna. Yuko mtu ametolewa akapelekwa eneo lake juu ya kalo la choo. Ndio maandalizi aliyowatuma rais haya. Unajua kuna vitu vingine, kuna watu wanataka kumharibia rais. Wanajifanya hivi ndio wao wako hivi, kumbe hivi Mama Samia angesikia umeweka mtu juu ya kalo la choo angefurahi jambo hilo? Hapa Mwenge hapa mmewatoa pale Mwenge, soko aliko tayari, mnawapeleka kona ya Coca-Cola pale. Juzi limewaka moto soko. Hapo ni mabanda, sio soko pale. Hata kupita huwezi. Magari, barabara ni nyembamba pale. Na wauliza, hapa ndiko ambako mnawapeleka ndugu zetu hawa? Mimi mbunge ni mwakilishi wa hawa. Alafu vile vizuri mimi namshukuru Mungu, nashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, nashukuru Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mbunge wa kitaifa, nasimamia sera. Kokote kukitokea msala niko nalo. Hapa ni soko lile. Hapo ndio mmewapangia. Sasa mnaenda kuwatoa watu mpaka Chanika, mpaka sijui Pugu, unataka kuwatoa huko kote. Tunasafisha mji kweli, mpaka Usariva Arusha, kote kumesafishwa. He, ni usafi gani huo jamani? Alafu anatokea mtu mwingine, wewe unajua ninyi sijui mlikuwa awamu ya 5, alafu naomba tuweke rekodi sawa. Mimi nilikuwa kwenye chama hiyo inaitwa awamu ya 5. Kwenye serikali wote walikuwepo kwenye serikali, wapo mpaka leo hii. Na kwenye chama hayo haikuwa maelekezo. That one I can speak boldly kabisa, very clearly. Kwa ndugu wanahabari, ninachotaka kusema hapa leo ni kwamba tusiue misingi mizuri ya taifa letu kwa kujengea watu hofu. Nimehudumu kwenye nchi hii, nimepewa dhamana mbalimbali, sikuwahi hata mara moja kumwambia mtu kaa kimya. Na nyinyi mashuhuda, utasema jambo lako, kesho nitakuja na hoja bora zaidi, nitasema na mimi hivyo hivyo. Utasema jambo lako, kesho na mimi nitakuja kwa hoja bora, nitasema vile vile. Sasa jana wamezusha mambo, halafu unapoanza kuona mtu muhuni, unajua muhuni alikuwa awamu ya 5, anajulikana muhuni, alafu muhuni kabadilika awamu hii anatetea serikali. Niko makini sana jambo hili. Muhuni ni muhuni tu. Sikiliza, muhuni ni muhuni tu. Wahuni hawabadiliki, ni wahuni. Tena naomba nitoe rai kwa viongozi wetu kuwa macho na wahuni. Mtu wa msingi ana kauli moja, jana, leo mpaka kesho. Haiwezekani awamu iliyopita mtu alikuwa anatukana serikali, leo hii ndo anatetea serikali. Kuweni macho na watu wa namna hii. Oh, Polepole kafanyia mkutano Legal Human Rights Center, unajua pale bwana wale watu wanashirikiana kufanya nini? Habari za kipumbavu kabisa, maskini. Tena msiwaingize watu wa Legal. Nilichoomba ni kaukumbi haka, na kwa sababu hili jambo nalizungumza ni la haki, linahusu haki yangu ya kujieleza bila kuvunja kanuni za nchi, sheria au kanuni za Chama cha Mapinduzi. Oh, mtu muhuni anatoa kauli. Unapokuwa na taifa ambalo muhuni anatoa kauli, alafu anaandika mtu mwingine makala, anamrejea muhuni. Muhuni harejewi. Chuo kikuu, you don't refer kama credible source muhuni. Yani hauwezi kumrejea muhuni. Huyu muhuni anajulikana ni mtu wa kupuuza tu. Oh, Polepole leo hii anaenda kuanzisha chama chake. Let me tell you jamani, na hii iende vizuri tu, vizuri kabisa. Niliingia CCM voluntarily.
Mwaka 2000 nikapiga kura mara ya kwanza, yani voluntarily, niliingia kwa kutaka mwenyewe. Sitatoka CCM voluntarily. Yani maana yake kama ninatoka CCM unajua kuna mapambano, na mapambano basi wanibebe mpera mpera wanitupe dirishani nje hivi hivi. Tuko hapa sana, bado tuko sana hapa, na kama kwenye chama chetu kuna wahuni tutashughulika nao humu humu ndani kwa kutumia njia zote kwa mujibu wa katiba ya nchi, katiba ya chama chetu. Sema kweli daima, hao wanakosea, huyo ni muhuni huyo, na nitawaambia wakati mwingine, na huyo naye ni muhuni huyo, na huyo, na watu wengine sasa hivi wanajinasibu na uhuni kama kitu cha sifa. Naomba tuendelee kupeleka ile hashtag kataa wahuni, sio afya kwa nchi yetu ya Tanzania. Tumepiga hatua kubwa, tunatakiwa tusonge mbele zaidi. Ndio maana Mama Samia anasema kazi inaendelea. Halafu wako watu wengine ni wahuni tu wale wanaotaka kumtofautisha Mama Samia na uongozi wa awamu ya tano, wahuni. Na nitamalizia kwa kusema hivi, hatuna serikali mpya hapa Tanzania. Hatuna serikali mpya hapa Tanzania. Serikali iliyokuwepo ilipata uhalali wa wananchi mwaka 2020, mgombea akiwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli na mgombea mwenza mama yetu Samia Suluhu Hassan. Inaishia hapo. Serikali tuliyokuwa nayo, sera zake ambazo zilipelekwa kwa wananchi zikauzwa, wananchi wakaziridhia, tukashinda kwa zaidi ya 84%. Sera hizo ni za kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Mwelekeo wa serikali kisera upo katika waraka wa kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2030. Mwelekeo wa serikali kiutekelezaji upo katika ilani hii ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Hatuna waraka mwingine nje ya mwelekeo wa sera 2020 2030 na ilani ya uchaguzi yenye kurasa 333. Unakumbuka Mama Samia na ndugu Magufuli walikuwa wanatuambia 303, ndio hii. Hakuna waraka mwingine kisera na uhalali wa kikatiba. Hii serikali hii ya sasa hivi imepata huo uhalali kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Kaondoka mtu mmoja anaitwa John Pombe Joseph Magufuli. Sisi wengine wote tupo. Na kama serikali itabadilika, itapinduka 2025 ndio tutabadilisha pale. Lakini awamu hii inakamilika 2025. Kwenye chama hiki cha Mapinduzi, chama ambacho mimi ninatoka, awamu ilianza 2015 inaisha 2000 na ngapi? Na 25. Na awamu ya muhula wa pili wa awamu ya tano ulikuwa umeshaanza. Rais amefariki mwezi wa tatu hapo tarehe 17. Katiba ya nchi inatupatia utaratibu. Makamu wa rais ameassume majukumu ya urais na tunamuombea kwa Mungu Mama Samia aendelee kuchapa hiyo kazi. Acheni uchonganishi. Acheni. Serikali ni ile ile. Ndio maana mimi wakati mwingine nikiona kama kuna mambo, mbona kama wanajitambulisha tofauti hawa vipi bwana? Bwana hapana bwana. Sikiliza, sisi wote ni wana CCM kindakindaki wa kutetea maslahi ya Chama cha Mapinduzi na taifa. Hapana. Hapana, hapana. Acha. Na hapa ndio mpenyo wa wahuni kutaka kuonyesha bwana sasa eti juzi kuna wazee fulani maskini. Sasa wazee siwezi kuwasema na viongozi wa dini. Viongozi wa dini mahali fulani wamekuja wamenipiga spana mimi, nafikiri mnafahamu lugha hii ndugu wanahabari. Yaani wamekuja wamenisema, wamenisema, wamenisema. Nikawatafuta watu ambao sisi viongozi huongea nao, nikawaambia hawa mbona wananisema afu maneno sio ya kweli vipi? Wakaniambia hivi, wanatumia uhuru wao. Okay. Aliposema uhuru tu nikatia haraka sana kwamba oh, ni kweli ni uhuru. Mtu hujua akikusema na akatumia uhuru wake usimjibu chochote, ametumia uhuru wake. Ukitaka jibu kwa hoja. He, juzi wametokea wazee. Nisiwajadili wale wazee. Unajua ukishakuwa mzee ujiepushe sana kuwa na malumbano na vijana, kwa sababu sisi tuna mambo mengi. Unanielewa? Tutakujibu alafu kwa umri wako unaweza kupata tabu. Utapata tabu. Alafu mimi sio tu kijana, ni kijana ambaye nimekuwa na access na uongozi wa nchi.
Najua viko vitu mimi siwezi kuwaambia, lakini najua. Sasa nikimwona mzee anakuja anazungumza, oh, huyo Polepole, na siku moja mzee mwingine tena akaniambia huyo Polepole CCM isimvumilie. Hapo yule mzee nikasema, yule mzee mwingine hata hawajuzi, yule akasema Polepole CCM isimvumilie kwenye gazeti la Raia Mwema. Nikasema huyu mzee ana bahati hii moja. Mimi babangu ashatangulia mbele ya haki. Ndio bahati moja anayo, kwa sababu ningemwambia babangu naye amjibu. Unanielewa vizuri eh? Yaani yeye ni mzee, ana wanaye, sawa, mimi sina matatizo. Na mimi ni mwana wa babangu. Tofauti babangu mimi kashatangulia mbele ya nini? Ya haki. Kwa mimi sikutaka kumjibu. Nikasema una bahati moja mzee. Ningemwambia baba yangu akujibu. Na nikauliza, mbona huyu amenisema tena huku? Akasema anatumia uhuru wake. Nikasema ni sawa. Sasa ile jana nimetangaza hapa nakuja kuongea na wanahabari. Ndugu wamepiga watu simu. Unaongea nini? Nikasema ni uhuru ule ule ambao wenzangu wamekuwa wakiutumia. Umenielewa? Wamekuwa wakiutumia. Kwa hiyo mbona mna mashaka? Basi tuonane tuzungumze hata kwa kikombe cha kahawa. Kahawa saa 2 usiku. Kahawa ya wapi? Kwa hiyo ndugu wanahabari, ombi langu kwenu, tendeeni haki misingi, kanuni za uandishi wa habari. Uhabarisheni umma ukweli, halafu chambueni mambo. Mimi naona kuna wakati mwingine, mnisamee, mimi pia ni mwanahabari kwa maana ya kufundishwa, sio kwa maana ya uweledi. Lakini kuna mambo naona media inakosa kutoa uchambuzi, sioni, umejua, analytical analysis, critical analysis. Huoni. Hapa mtu anakuja anazungumza deni la taifa limekuwa, hakuna mtu hata anafanya analysis angalau waeleze deni lilikuwa hivi lilikuwa hivi. Yule mtu anasombwa sombwa huyo anakwenda zake kimya kimya tu, watu wanamwacha hata kama ana umbo kubwa hivi, lakini yani ni tumjibu. Anakuja mtu mwingine anazungumza mambo, kwa mfano juzi imezungumza mambo ya bandari ya Bagamoyo na nini, tumjibu. Namshukuru Mungu, mzee Mangula akasema humu tumeahidi gati humu kwenye waraka mama unaotoa uhalali wa kutengeneza sera za serikali yetu. Lakini sikatai kwamba maono wakati mwingine yanaboreshwa. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, niwaambie kwamba Jumatatu nitawasilisha utetezi wangu kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa mambo ambayo naamini hayana hoja, hayana mashiko. Nikaona niwajulishe, maana nisiende kimya kimya, mnaweza mkapata mashaka. Nikasema niwajulishe, ila nitaitumia haki yangu, si wameniita, nitakwenda kuyafafanua vizuri mwenyewe. Ukiacha ambayo ni ya kitaalamu, yameandikwa humu, yamekaa tenge na yamekaa yamepinda hivi, wanakuambia njia ni hii tu, wakati kwenye sheria na kanuni, na mimi nipo kwenye sheria ndogo, kanuni inasema ni njia kadhaa, wewe unanipatia tu moja, nasema huu mtego au vipi? Akasema kama ni mtego, unajua kuna watu wa kutega mtego. Usitege mtu kila mtu, kuna watu wa kutega mitego. Kwa mimi nitakwenda Jumatatu, nitapeleka, na nina imani kubwa haki ya Watanzania kupata maarifa ikiwemo kwa wanahabari na kwenye kile kinaitwa shule ya uongozi iko pale pale. Nilimwambia kiongozi mmoja, kama mnaniambia mara pengine wamenitisha, oh, usipoacha hii shule ya uongozi tunachukua ubunge. Nikasema ubunge mwenyewe nimepata mwezi wa 11 mwaka jana. Mimi nimeishi Dar es Salaam kutoka mwaka 88. Hivi kweli kuna shida? Maka Dar es Salaam nimekuja mwaka 88. Ubunge nimepata mwezi wa 11 mwaka jana. Kama mnataka niache kufundisha wananchi shule ya uongozi, msinitishie ubunge, msinitishie sijui waanze walianza mwanzoni, sitawaambia kina nani. Tutachukua uwenyekiti, tutachukua uwenyekiti wa kamati. Of course wamechukua, lakini nataka nimtetee Mheshimiwa Spika. Ana haki ya kufanya maboresho na ni mtu ambaye amekuwa kiongozi, anatufundisha kila siku. Mimi sina matatizo, lakini unajua watu wengine wanafanyaga ubashiri kama leo, oh, Polepole anaondoka CCM. Nimekwambia Polepole aliingia CCM voluntarily na hataondoka CCM voluntarily. Ukiona nimetoka kuna mapambano, na hayo mapambano inabidi watu wenye nguvu wanitolee dirishani, na nitaeleza. Lakini chama chetu namshukuru Mungu sana, nashukuru chama chetu, viongozi wake na katiba kina mchakato very clear kuhusu makosa, kujieleza, kujifafanua na vitu kama hivyo. Kwa ndugu zangu, ndugu wanahabari, nawashukuru sana. Baada ya kufika hapo, nihitimishe tu kwa kusema puuzeni taarifa ambazo zilizagaa kutoka jana mpaka leo.
Nimewathibitishia mwenyewe, lakini hili la TCRA hili niko nao. Alafu nikwambie cha mwisho, eti mimi ndo mshtakiwa wa kwanza mwaka huu. Mshtakiwa wa kwanza wa TCRA mwaka huu mimi, Humphrey Polepole. Imeandikwa hapa, imeandikwa shauri namba 1. Tena wameandika mwaka 2021 22. Yaani wamejipigia hesabu kwamba mpaka mwaka 2022 shauri litakuwa hilo hilo moja. Mimi nitakwenda na washukuru kwa nafasi kwa kujieleza, nitakwenda kuwaeleza. Nakaribisha maswali. Haya, tuanze na mkurugenzi wa Dampya.
Mheshimiwa, mimi naitwa John, natokea Dampya TV na maswali matano.
Fanya matatu.
Manne.
Matatu, fanya matatu ili na wengine wapate nafasi. Kuna ndugu zangu wa Uhuru hapa. Uhuru lazima muondoke na swali angalau moja. Ehe, ndio.
Katika vipindi vyako vya shule ya uongozi
Ndio.
umehamasisha watu waweze kuhoji, kufuatilia masuala mbalimbali yanayoendelea nchi yao, ndani ya nchi yao.
Ndio.
Lakini awamu iliyopita, Bwana Polepole, wewe ambao ukiwa sehemu ya awamu hiyo, tuliona serikali ya awamu ya tano ikitunga sheria kandamizi dhidi ya uhuru wa kujieleza, dhidi ya vyombo vya habari. Ndio serikali iliyozuia bunge kuonekana hadharani. Zikatungwa sheria kali, sheria ya vyombo vya habari, sheria ya takwimu. Sasa leo Polepole umetoka kwenye kiti, umetoka madarakani, umekuja kuwa raia wa kawaida, unahamasisha watu waweze kuihoji serikali, waweze kufuatilia nini kinaendelea ndani ya bunge. Unadhani watu watakuelewa katika muktadha huu? Swali la pili.
Swali la kwanza, twende la kwanza.
Ngoja niorodheshe tu afu utajibu.
Sasa umeona umetoa kabisa paragraph, si sentence, ili ni in the best interest of time. Niseme kitu kimoja. Kwanza watu milioni 5 ambao kwenye analysis tumeifanya inaonyesha wazi kwamba watu wanafuatilia ninachosema. Hilo la kwanza, wanafuatilia keenly. Nenda huko kwenye mitandao, fuatilia. Watu wanafuatilia kwa karibu kabisa. Simu yangu mimi ina makundi 1000, makundi ya WhatsApp 1000. Sidhani kama kuna mtu mwingine ana makundi 1000. Inawezekana wapo, lakini 1000. Kwa nini? Kwa sababu watu wanasema tunakuweka na hapa, tunakuweka na hapa, ututumie, ututumie, ututumie. Hiyo moja. Lakini nenda kwenye analytics za kisayansi kabisa zitakueleza hivyo. Kwa watu wanafuatilia, la kwanza, na wanaelewa kweli. Hata kuna upotoshaji mwingi kuhusu awamu iliyopita, na nitasema kwa ufupi sana. Wakati wote mimi nimehudumu kwenye chama, tulimruhusu kila mtu aliyekuwa ana kauli aseme, na nitawapa ushahidi. Kila mtu aliyekuwa ana kauli aseme. Tena kulikuwa kuna kambi mbili. Kulikuwa kuna kambi ya waliokuwa wanapinga serikali na kulikuwa kuna kambi ya wanaounga mkono serikali. Kuna kipindi kambi ya waliokuwa wanaonekana wanaunga mkono serikali walikuwa wanawaudhi watu wa upande wa kambi wanaoonekana wanapinga serikali, wakataka kutuingiza na sisi kusema mwambieni huyo akae kimya. Mimi nikasema hivi, hoja hainyamazishwi. Kama amepiga spana na wewe piga spana, maadamu wote mko kwa mujibu wa sheria. Kwa kwamba kuna haki ya kusema. Kama kuna watu wametukana kwenye nchi hii, wametukana kipindi cha mwaka jana mpaka mwaka 2016, na imeenda hivyo. Na mimi nasema hivi, ukitukana ukapatikana makosa yako yakathibitika, ni sheria imenyoka hivi, huo ndio utaratibu, umenielewa? Lakini kwamba tuliwaachia watu waseme, watu walisema kweli kweli. Wako watu wameendelea kusema mpaka kesho. Kwa ni uongo au ni potofu kusema kwamba uongozi wa awamu ya 5 ulizuia watu wasiseme. Hiyo si kweli. Swali la pili.
Swali la pili, Tembeza bakuli. Katika episodi zako zile za kwanza kwanza ulisisitiza sana kuhusu mataifa ya Kiafrika kujitegemea, na hii dhana nadhani ilijengwa kwako na marehemu John Pombe Magufuli, kwa sababu ndicho kitu alichokuwa anatueleza sisi. Lakini baada ya mabadiliko ya utawala kwa maana ya rais, tumeona msisitizo sana ukijengwa katika kushirikiana na mashirika ya kimataifa au nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo, kwamba mpaka sasa imefikia hatua madarasa yanajengwa kwa fedha za Uviko ambazo zimetolewa na World Bank, kwamba hatuwezi kwenda wenyewe. Kwa hiyo sasa hata jana waziri wa fedha alikuwa Egypt amesema na amesherehekea kupata mkopo kutoka Badea. Unadhani dhana hii ya kwa sasa kusema utegemezi huu wa mashirika ya kimataifa ambayo wewe mwenyewe umetamka hadharani kwamba ni mashirika ya kinyonyaji, serikali ambayo sasa hivi iko madarakani inaonekana ni darling kwa mashirika hayo, unadhani kwamba tunakwendaje katika jambo hili? Swali la tatu,
La pili, hilo tendo la pili. Eti mwanaharamu akikupa kitu ule una njaa, inamuondoa yeye kuwa mwanaharamu? Jibu langu ni rahisi sana. Nimeuliza swali hili mahali pengine kwamba Polepole umesema multinational corporations, pharmaceutical companies zinanyonya na kugandamiza wanyonge wa ulimwengu, na hawa ndio wanatengeneza hata hizi madawa za magonjwa haya ya milipuko ya hivi karibuni hawa. Lakini wakaniambia sasa, hawa ukiwasema hawa si huku tutanunua dawa kule? Nikasema ndio. Kwani sisi kwa sababu tunanunua Panadol kutoka kwa pharmaceutical industries hizo ambazo ni za wanyonyaji, zinawafanya wao kuwa malaika? Hapana. Na ndio maana mimi nitafurahi sana mara zote Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akisema, amekuwa akisisitiza kuhusu sera yetu ya mambo ya nje. Sera yetu ya mambo ya nje msingi wake ni sera ya mambo ya ndani. Yako mambo yetu ya ndani ambayo hayo kwetu ni fundamental, hayo kwetu ni mambo ya msingi. Uhusiano wetu wa nje tunaangalia, je, maslahi yetu ya ndani yamelindwa? Mimi sizuii ubunifu kwenye kutoa leadership. Mimi ni mwananchi na ni sehemu ya uongozi, lakini tusirudi nyuma kwenda kufitinisha waliokuwepo awamu ya tano. Ndio hawa hawa ndio wako awamu ya sita, hawa hawa kusema awamu hiyo inaitwa ya tano ilikuwa imekata mahusiano ya kimataifa. Uongo mtupu, uongo mkubwa kabisa. Mwaka 2018 World Economic Forum inamtamka Tanzania ndiyo nchi top 3 ulimwenguni kwa inclusive economy. Hasa kama nchi imejitenga na mambo ya kimataifa, World Economic Forum inamtamkaje Tanzania ana inclusive economy? African Development Bank si ni watu wa kimataifa wale? Au kimataifa ni Marekani peke yake? Hapana, ni mambo ya kimataifa, mambo ya kimataifa. Hapa tumepata pesa nyingi hizi, wanajenga ring road huko Dodoma na mabarabara na miundo mbinu inatoka African Development Bank. Wangekuwa hawana mahusiano mazuri na Tanzania kipindi cha uongozi wa Magufuli, tusingepata vitu hivyo. Tumekuwa na mahusiano mazuri sana. Tunajenga bwawa hili la Mwalimu Nyerere, wanajenga wa Egypt, wanajenga reli ya kiwango cha kimataifa, wanajenga Waturuki na miradi mingi ya barabara, wanajenga wa China. Kuna miradi mingine mingi tu sophisticated, mingine mpaka kwenye mambo ambayo siwezi kuyafafanua, wanatengeneza Wafaransa na wengine. Serikali gani hiyo ambayo ilikuwa haina mahusiano mazuri? Katika kipindi cha Magufuli tumefungua balozi. Balozi hatukuwa na uhusiano kabisa.
ile ya kuchoma vifaranga nadhani.
Sasa huyu anakunchomeka kwenye jambo ambalo dogo kweli la fangu la kuhusu kuchoma vifaranga. Mimi nafikiri jambo hilo ni very petty kwa mimi kulitolea majibu. Very petty, dogo sana kwangu mimi. Mimi nachokwambia tumejenga mahusiano makubwa kabisa kipindi cha uongozi wa Magufuli na sasa Mama Samia anaendeleza. Wahuni watajaribu kuonesha ya kwamba eti Mama Samia anafanya kitu tofauti kabisa na alichofanya Magufuli. Dhambi kubwa. Mshauri mkuu, msaidizi namba 1 wa Rais Magufuli alikuwa nani? Mama Samia Suluhu Hassan. Wahuni oneni aibu. Swali la tatu.
Swali la tatu ni kuhusiana na deni la taifa, lakini nitaliunganisha na bandari ya Bagamoyo.
Ndio.
Umesema watu viongozi wa serikali Hawatoki kutoa ufafanuzi wa haya mambo ambayo wahuni wanayasema. Na umekuwa wewe peke yako. So, kwangu mimi naweza kusema ni wewe peke yako umekuwa ukisema. Ikija upotoshaji unaoita wahuni wakitaka kupotosha jambo kuhusiana na serikali iliyopita ya Mheshimiwa Magufuli, wewe unatoka hadharani unasema. Tumeona kwenye bandari jinsi ilivyo nani bandari ya Bagamoyo ilivyotoka na kuhusu ili la deni la taifa. Swali langu mimi hapa Polepole ni kwamba hawa wahuni wanajaribu kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha wanavunja legacy ya Magufuli, lakini hawa
Hiyo ni fact ama unatafakari?
natafakari,
Sio uhalisia.
najenga hoja yeah,
Anajenga hoja kwamba wahuni wanavunja,
kwa matendo wanayoyafanya sasa.
yani sema hiyo unachokisema ni factual, yani ni kauli factual, si ndio?
Yes.
Sawa sawa, tuendelee.
Lakini kama unavyosema viongozi hawa ambao wamekuja na hii awamu ambao walikuwepo enzi za Magufuli hawatoki kufanya clarification. My question to you ni kwamba je, unadhani watu wamemgeuka Magufuli, umebaki wewe tu sasa ndo unatetea hii legacy?
Hapana bwana, hapana bwana. Useme hivi. Nimekwambia sisi wote tulikuwa na Magufuli, ameondoka peke yake, umenielewa? Sisi wote hapa na mimi nikiwepo, tulikuwa na Magufuli wote.
Kwa nini viongozi wa serikali hawatoki kufafanua hayo mambo?
Sasa unatakiwa, hapana, unatakiwa uwaulize, na mimi nitafurahi media wale ambao mnahisi hawatoki kufafanua pale pana upotoshaji, muulize, wewe vipi, mbona ufafanui sasa hivi mambo haya?
Unadhani wanakaa kimya kwa na ulikuwepo?
Na wewe ulikuwepo, kwa nini? Maana mimi nikiwasemea hapa wataongeza mashtaka hapa, umenielewa? Kwa sababu ndio tunakoelekea sasa hivi. Wewe muulize, wewe ni waziri, ulikuwepo, kwa nini saa hizi ufafanui? Mbona hili jambo wakati wa Magufuli lilikuwa hivi, labda sasa hivi sijui liko namna gani? Fafanua. Lakini mimi kitu kimoja, msingi mmoja naujua. Kwenye imani yangu kuna mwimbo mmoja tunaimba, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma. Unaendelea namna hiyo. Mi sijali hata kama dunia yote imeelekea kusini, mimi siamini kwenda kusini, ndugu yangu nitakwenda kaskazini. Ndio mimi vile nilivyo. Kwa hiyo wala mimi sipigani, sijui kutetea nini. Mimi natetea hapa maslahi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi ni mnufaika wa chama hiki, mnufaika wa karibu kabisa. Natetea maslahi ya nchi kwa sababu mimi ni mwakilishi, tena nimepewa heshima, mwakilishi wa kitaifa wa wananchi, hasa wale wanyonge kote nchini Tanzania.
Swali la mwisho Polepole.
Do, hasa hii ni nyongeza.
Swali la mwisho. Njia uliyoichukua wewe ya kutoa shule ya uongozi na kuyasema haya mambo,
Ndio. Ndio.
mimi najua itakugharimu na tayari imeshaanza kukugharimu.
Ndio.
Je, ikiendelea kukugharimu mpaka hatua ya wewe kusukumwa nje ya chama, will you regret?
Ndio. Oh. Sasa amesema swali hili kwa Kiingereza, naomba niliseme kwa Kiswahili kwamba kwa hatua niliyoichukua ilikuwa Kiswahili kuhusu ninavyozungumza na vitu kama hivi, na ifahamike mimi ninaamini sijavunja katiba ya nchi, sheria, wala sijavunja kanuni za Chama cha Mapinduzi na katiba yenyewe sijavunja. Kwamba yeye anaamini itanigharimu, ndio alisema itakukosi, itanigharimu. Sasa swali lake akasema will you regret, yani Kiswahili maana yake je, utajutia? Kwanza mimi si wazi kwamba nitagharimika, hilo la kwanza. Mimi si wazi kabisa wala fikra za kwamba nitagharimika kwa kusema kweli, kwa sababu kama mimi nikigharimika kwa kusema kweli, ipo hapa kwenye ahadi niliyoapa kwa Mungu wangu hapa. Kwangu mimi ushindi. Kwangu mimi ushindi. Kweli, mimi Mkristo, tena mwa msimamo mkali, tunaita mlokole, unasema hivi, ni sema kweli daima nami nitakupa taji ya uzima. Na CCM inasema sema kweli daima, umejua fitina kwangu mwiko. Sidhani mimi nitagharimika kwa kusema kweli, haijapata kutokea kwenye CCM. Sidhani mimi Humphrey Polepole nitagharimika kwa kusema ukweli ambao haujavunja sheria, katiba au kanuni za kichama au za kiserikali. Kugharimika hakuna. Lakini ikitokea ile wanasema kwenye ndege in the unlikely event kwamba ninagharimika, yani ikitokea katika hali ambayo huwa haitokei kwamba nitagharimika, kwangu mimi nitahesabu hiyo kazi imekamilika kwa mafanikio makubwa mno. Mafanikio makubwa mno. Alafu sipendi watu wengine wanaanza kuhusianisha mimi na ubunge, kwa hiyo ukizungumza utaondolewa ubunge. Sikiliza, hizi ni dhamana zinakuja na kuondoka.
Ikiondoka sasa, ninamshukuru Mungu, nashukuru CCM, nashukuru mamlaka. Ikiondoka 2025 kuhusu ubunge, nimesema sigombei tena ubunge. Kwa hiyo iko hivyo. Na nimepata swali kutoka mtandaoni, watu wengine wanauliza mbona hayo mambo huyaongei bungeni? Bungeni nikwambie kitu kimoja, watu hawajui kuhusu bungeni. Bungeni tuko watu 300 kama na 80 mpaka karibia almost 400. Na tukisema wote tuzungumze nafasi haitoshi. Na kila muda tuna namna tunazungumza. Na nimejitahidi tangu nimeingia bungeni, nimetoa michango substantive kuhusu masuala haya. Kwa hiyo msimamo wangu kwa maana ya principle nimeueleza vizuri sana bungeni, lakini kwa wingi wa masuala haiwezekani mimi bungeni nikawa naongea kila wiki, itaonekana kama mimi ndio bora kuliko wengine. Kwa kule kuna kuachiana nafasi. Kwa ni uongo na ni upotoshaji kusema kwamba kila kitu kaseme bungeni. Unasemea wapi? Tuna kamati, niko kwenye kamati ya sheria ndogo. Sheria ndogo tunashughulika na sheria ndogo tu, sio kuhusu madini, sio kuhusu migodi, sio kuhusu afya. Tunazungumzia sheria ndogo, lakini sio substantive issue. Tunazungumzia sheria ndogo. Ndio niko pale sasa hivi. Na ukizungumzia kwenye bunge zima, tunazungumza kwa kupeana nafasi. Mkutano uliopita na wenzangu ni mashahidi, nimekosa nafasi. Nimeomba na mimi naelewa, nasubiri bunge linalokuja nitaomba tena, nitapata nafasi, nitaweka mchango. Lakini kuzungumza bungeni hakuniondolei haki yangu ya kuzungumza nje ya bunge pasina kuvunja kanuni, sheria, katiba za kichama na kiserikali. Haya, mimi nashukuru sana, tumemaliza hayo. Basi kama twende chap chap, tunachukua ndugu yangu hapa.
Sawa, nashukuru sana mheshimiwa. Naitwa Gilbert Boniface, natoka Giliboni.
Ndio.
Mimi ya kwangu ni mawili tu.
Tafadhali.
Kwa namna ambavyo unafanya hivi vipindi na matamko yako kadhaa,
Ndio.
kuna kitu ambacho kimejitokeza sasa hivi kwamba uwapo wa makundi ndani ya CCM.
Ndio.
Hata rais alithibitisha hilo juzi kwenye hotuba yake.
Ndio.
Nataka tu ufafanuzi wako mdogo kwamba wewe uko kundi gani kati ya wale wanaomuunga mkono rais au wale waliokuwa na JPM? Hiyo namba moja.
Sasa nimalize namba moja. Kwanza, makundi kwenye chama chetu ni uhuni. Ni mwiko kutengeneza makundi kwenye Chama cha Mapinduzi. Nazungumza kama mwanachama, nazungumza mtu ambaye pia nimekuwa na dhamana ya uongozi, mimi pamoja na wenzangu kusimamia nidhamu na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Tuna kundi moja tu la Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi hapa ukiniuliza, hakuna kundi la John Pombe Magufuli ndani ya CCM. Mimi ukiniuliza Humphrey Polepole, hakuna kundi la John Pombe Joseph Magufuli ndani ya CCM. Tuna kundi la watu wanaoamini katika misingi ya Chama cha Mapinduzi, na hilo hilo ndio kundi moja tu la ndani ya CCM. Wala hakuna kundi la kusema sisi ni wa Mama Samia. Tuna kundi la CCM na kiongozi wetu ni Mama Samia. Msingi wa kundi la Chama cha Mapinduzi ni katiba ya CCM. Ukimsikia mtu bwana niko kambi hiyo, kambi hiyo, kambi hiyo, kama mambo ya 2015. Mimi kwa huyu, nipo kwa ule, ni uhuni, ndio sehemu ya uhuni tunatakiwa tuupige vita, tuudhibiti na tukatilie mbali. Na hasa tunapokwenda kwenye uchaguzi wa chama mwaka kesho, kuna makundi ya wahuni yatainuka kwanza kutengeneza magenge, magenge ya kutafuta uongozi. Na mimi na taarifa nitapeleka kule kwenye chama. Hata hapa juzi umeona kuna vishughuli shughuli hivi, watu wanasafirishwa kwa utaratibu fulani. Ukitazama mlengo wa uchaguzi wa chama mwaka kesho, nitapeleka kwenye chama hii. Hii nimechomekea, lakini inaenda kwenye chama hii. Kwa makundi ni uhuni kwenye CCM. Kuna kundi moja tu. Mtizamo wa mitizamo tofauti, maoni, huyu anamkritiki huyu, huyu anamkosoa huyu na nini, hichi ni cha kawaida. Kwa sababu wote wote hatukuzaliwa na tumbo la mama mmoja. Lakini kwa maana ya kundi langu, Polepole, kundi lako ni nini? Kundi langu ni Chama cha Mapinduzi. Swala la pili.
La pili, mimi ni mfuatiliaji wako mzuri sana.
Shukran sana, asante sana kwa support yenu Giliboni.
Ninachokiona kwa hoja zako unavyoenda mheshimiwa, ni kwamba utapata uungwaji mkubwa sana wa wapinzani wakitaka kukupa support kwa hichi ambacho unakifanya. Sasa swali langu linakuja kwamba huoni kwamba utaenda kuyatengeneza hayo makundi ambayo yanasemwa ndani ya CCM, kwa maana kwamba unabeba zile hoja ambazo wanatakiwa wangebeba upinzani?
Amna, hapo unajua upinzani hakuna nchi hii. Mbona mimi nakisema sana hichi kitu watu hawaelewi? Upinzani hakuna. Upinzani kwenye nchi hii huwa unainuka pale ambapo CCM inafanya vibaya. Ndio upinzani unapata umaarufu. Kwa sababu sisi tunaharibu, wao wanapata cha kusema.
Lakini kama CCM imenyooka hivi, upinzani unapotea kabisa. Wanabaki tu wale viongozi wachache wachache hivi wanaishi kwa mshahara, ndio wanaongea ongea hapa na pale, na upinzani hakuna. Mimi ninachokisema, mwana CCM yoyote mwenye hofu ya Mungu na anaamini kwenye katiba hii ananielewa sana. Sikiza nilivyosema, mwana CCM yoyote mwenye hofu ya Mungu na anautii kwa katiba hii ya chama ananielewa ninachosema. Ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wake ananielewa ninachokisema. Na haya mawazo nayasema, nimewatajieni episodi 10. Umegundua kuna episodi ambayo hapa inaleta ubaguzi ndani ya chama? Hakuna. Zote zinaongeza maarifa kwa wanachama, kwa watu wasiokuwa wanachama. Tena kuna watu wengine wanapenda chama chetu kwa sababu tunazungumza mambo ya historia. Kwa mfano, mimi nataka kueleza historia ya nchi yetu imetoka wapi, mapambano tuliyoyapitia, struggle tulizozipitia. Watu wengi hasa vijana, ukitazama kwenye zile analytics za mtandaoni, kundi kubwa la watu ambao wanafuatilia shule ya uongozi ni kati ya wana miaka 18 mpaka miaka 35. Halafu linafuatia 35 mpaka 45. Halafu wanashuka 18 kushuka chini. Na mimi nimekuwa nikijiuliza, vijana wa miaka 18 kushuka chini wanatafuta nini kwenye shule ya uongozi? Halafu baada ya hapo kuna kundi la watu 60 kwenda juu, nao wanafuatilia. Halafu kuna ufuatiliaji wa ndani ya Tanzania kimikoa, nitawatajia siku nyingine. Iko mikoa inaongoza kufuatilia shule ya uongozi, lakini pia nchi ziko nchi zingine zinafuatilia. Unagundua kuna wafuatiliaji wengi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninachokisema kimsingi, lengo lake ni kuongeza maarifa na kujenga misingi na uimara wa chama chetu kwa mujibu wa katiba, lakini pia kanuni za kichama na kiserikali. Swali jingine? Aha, kuna mtu mmoja alikuwa hapa nyuma hapa. Nakupatia ndugu pale, afu tutakuja hapa. Yes, karibu. Dada pale. Dada pale.
Mimi hapa, mimi naitwa Regina Mkonde. Nimesikiliza hotuba yako na umezungumzia kwamba watu wasiwajengee wengine hofu ili kama vile kuwasitisha wasifanye mambo yao. Lakini miaka kadhaa iliyopita kuna baadhi ya vitendo ambavyo baadhi ya watu walivitafsiri kama vile vinalenga kutia hofu makundi mbalimbali, ikiwemo asasi za kiraia, ambapo kuna baadhi walifungiwa akaunti zao ikiwemo LHRC hapa ulipo pamoja na THRDC. Lakini yote hayo wakati anaendelea hukutoa tamko lolote hata kukemea. Ila kwa sasa unahubiri watu wasiwe na hofu, wasiwatie hofu wengine, na vile vile unataka watu wawe wanahoji na kuchambua kwa uhuru. Nini kilichokusukuma mpaka sasa hivi kufanya vitu kama hivyo na kutoa maoni kama hayo? Kwa sababu uko nje ya mamlaka au ni kipi kingine?
Asante sana. Nataka ieleweke kitu kimoja. Jamani, mimi ni sehemu ya mamlaka. Watu wengine kidogo wanachanganya, wanapotea pale, wanadhani
Wanasema una V8 sasa hivi.
unajua mimi ni sehemu ya mamlaka, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina dhamana ndani ya dola na ndani ya chama nina dhamana ya uongozi. Mbunge ana dhamana ya uongozi ndani ya chama. Kwa mimi si mtu tu ambaye hana dhamana ya uongozi, si kweli. Sasa tunakuja kwenye hoja ya pili kwamba awamu iliyopita watu walizuiliwa. Tutofautishe. Serikali ikija kukupasua hapa inakukagua. Jamani, mtuambie hesabu zenu zikoje, pesa wapi, halafu mkashindwa kutoa majibu. Serikali ikasema tunazuia akaunti yenu hii kwa sababu ina miamala mingi na hamjatupatia majibu ya kueleweka. Hilo jambo la kisheria tu. Na ndio maana labda baadaye unagundua zingine zinafunguliwa, zingine zina michakato ya kimahakama na vitu kama hivyo. Lakini nikwambie kitu kimoja, uhusiano wangu mimi kama mtu na kama mtu alikuwa na dhamana ya uongozi kwenye kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020, nimekuwa na mahusiano yasiyoisha kati ya mimi na nikakishawishi chama na asasi za kiraia, na nitakupa ushahidi. Wakati Rais Magufuli na Mama Samia wanafanya mageuzi makubwa ya sheria za madini, nataka niseme hivi na niwapongeze hapa leo hadharani, ilikuwa ni kituo hiki cha msaada wa kisheria na haki za binadamu ndio kilikusanya maoni ya Azaki kwa kujitolea na kuyaleta Dodoma na kuyafanyia kazi kubwa kweli kweli. Ingekuwa hatuna mahusiano nayo mazuri, wasingefanya hivyo. Kwa tusichanganye sasa. Unajua hata wewe ukiwa unapata pesa hivi, serikali inaweza kuambia umepata wapi, na unatakiwa uweze kufafanua Kwa mtindo huo. Swali jingine. Haya, tunaenda kwa dada hapa, tunakuja kwa ndugu yangu hapa, ambaye tayari ameshasimama.
Mi naitwa Harriet Makweta, mwandishi wa gazeti la Mwananchi na maswali mawili.
Tafadhali.
Kwanza nilikuwa naomba kufahamu ni kwa nini umeamua kuzungumza sasa na swala lako bado halijatolewa ufafanuzi, bado halijatolewa maamuzi CCM.
Mimi sijazungumza kuhusu mambo ya CCM leo hapa. Na nafikiri kama labda ulikuja kwa kuchelewa, nilisema mambo ya chama sitayazungumza kwa sababu mimi na viongozi wangu wa chama tulikubaliana kwa kanuni tuliyoyaongea ni siri. Ila nilichokisema nakijua, walichoniuliza nakijua, na nilifafanua na kutoa maelezo ya kutosha. Ila ni yepi hayo sitasema. Kwa hiyo swala langu kwenye chama linaendelea na haikuwa agenda yangu siku ya leo. Agenda ya leo ilikuwa moja tu. Kwenye CCM niliingia voluntarily na sitaondoka voluntarily kwa maana hiyo.
Sawa.
Swali la pili.
Lakini katika hilo hilo nilikuwa naomba ufafanuzi pia.
Ndio.
Utaratibu unapokuwa na hoja tofauti unapaswa useme kwenye vikao au kusema hadharani. Hiyo pia nilikuwa nataka kupata ufafanuzi.
Sasa hii ni mojawapo ya sentensi ambazo wanazitumia sana kunyamazisha watu wasiseme, na ni tabia mbaya sana. Mbaya mno, mbaya mno. Nitakwambia kitu kimoja. Hivi mimi niko natembea hapa saizi, leo hii, leo natembea hapa, naona wamachinga vibanda vinabomolewa. Unataka nisubiri bunge la mwezi wa tatu, kikao cha mwezi wa pili, nisubiri kipindi hicho? Watu washakula vichwa, vibanda hapa vimekwenda. Nitapaza sauti. Mimi ni sauti ya wananchi, ni mbunge, ni mwakilishi. Umenielewa? Hilo ni moja. Utasema nisubiri mpaka caucus ya wabunge wa CCM. Caucus ya wabunge wa CCM itakuja mwezi Januari au Februari mwanzoni. Hivi kweli huu ni mwezi wa 12, mimi watu wana shida hapa, nisubiri mpaka mwezi Februari kusema? Hapana, nitasema kwa watu wasitafute. Na wahuni mara nyingi ndio wanatumia hiyo kauli, si useme kwenye vikao. Na wauliza, hivi likitokea jambo kati ya kikao kimoja na kingine unafanyeje? Na ni jambo lina udharura na lazima upeleke attention kwa mamlaka. Na mimi nitakwambia nina access zote, napeleka kwa mamlaka na ninalisema hadharani ninapoliona halipewi attention inayotakiwa. Na mfano nimesema la wamachinga, na nazungumza hadharani wazi kabisa kwa maana hiyo.
Sawa, labda swali langu la pili nilikuwa nahitaji pia ufafanuzi.
Ndio.
Wakati unaanza ulizungumza kwamba ulipata shida sana kupata ukumbi, ndio maana umekuja hapa.
Ndio.
Sasa nataka kujua ufafanuzi katika hilo swala, kwa sababu tukirejea miaka kadhaa nyuma tunakumbuka Nape Nnauye naye alipata shida kama hiyo mpaka akatolewa bastola pale kituo chake pale. Sasa nataka kufahamu, labda ufafanue katika hilo kwamba yes.
Katika hilo ilikuwaje? Nitakwambia kitu kimoja. Mimi niliweka principle kwamba nitafanya mkutano wa waandishi wa habari wapi. Nilikuwa niliweka shabaha nataka kufanyia wapi. Jambo ninalozungumza leo linahusu maarifa. Kwa hiyo nilisema nitafanya kwenye maeneo mawili tu. Eneo la kwanza lazima liwe eneo la kuzalisha maarifa, a place of generating knowledge ama a place of learning, mahali ambapo maarifa yanazalishwa. Nikachanganua vyuo vya Dar es Salaam ambavyo ninaweza kwenda. Sasa sitawatajia hapa, nimezungumza na vyuo wanipatie ukumbi, wanafunzi wapo kwenye mitihani kipindi hiki, na nimekwenda nikazungumza, nikajiridhisha kwa kweli space iko limited. Nikasema ya pili nitafanya mkutano kwenye asasi ya kiraia, kwa sababu asasi ya kiraia ndio ambayo ndio iko karibu kabisa na wananchi, ukitoa wabunge ni asasi za kiraia, na wabunge ni sehemu ya tafsiri pana ya asasi za kiraia. Kwa nikasema katika asasi ya kiraia nikaichagua, nikasema hii naweza kwenda kufanya, na kwa sababu tumekuwa na mahusiano mazuri muda mrefu. Nilipokuwa mwenezi, ziara yangu ya kwanza nilikuja hapa, nilikaa kiti hiki nimekaa. Nilipokuwa mwenezi, waulizeni Legal Human Rights Center. Yaani nimeteuliwa tu mwenezi, nilikuja hapa nikawaambia mwenzenu kule ndio mkuu wa sera, tushirikiane. Na ninakiri hapa leo, Legal Human Rights Center kwenye mambo ya kisera na kisheria tumekuwa na mahusiano mazuri sana kipindi chote mimi nimehudumu kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuja hapa na ni ukumbi, na unajua wenyewe hawapo leo hii, wana retreat nafikiri, lakini wakasema kama ni ukumbi tu bwana, endelea na sisi hatuna tatizo, na masuala unayozungumza ni masuala ya haki na masuala ya maslahi mapana. Kwa hili ninawashukuru sana Legal and Human Rights Center, na kwenye vile vyuo nilikwenda wameniomba tayari nikawe mhadhiri mgeni kutoa mhadhara muda si mrefu kutoka sasa, na nitawajulisheni.
Na mimi naweza kufundisha mambo yote yanayohusu sayansi ya jamii, sayansi ya siasa, uchumi na vitu kama hivyo. Haya, ndugu yangu mmoja pale alikuwa ananyosha mkono, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Ali Thabit. Kwanza mimi nikupongeze ndugu Amri Polepole kwa kuja na hii shule, maana hii shule imeleta chachu kubwa sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Na ukizungumzia asasi za kiraia, yani kama kwenye mpira wa miguu, basi uko uwanja wa nyumbani. Kwa umejikita muhimu lazima.
Asante sana.
Sasa nitaka nifahamu kitu kimoja. Je, hii shule ya uongozi kwa muda huu ambao umeitoa ni wakati sahihi? Na kingine tunaona hapa umetuambia kwamba watu takriban milioni 5 wanafuatilia, yaani hizo ni takwimu za haraka haraka. Kwa maana hii inaonyesha unakubalika kwa kiwango kikubwa, na sasa hivi tuko 2020
Alama nieleze jambo moja, anayekubalika si mimi, ni yale maarifa nayatoa yanakubalika sana.
ya maarifa yako, maarifa
Yes, ni yale maarifa. So si mtu, ni yale maarifa ndio.
ya maarifa ya maarifa
Hata mtu mwingine akija kusema watakubali maarifa vile vile.
ya maarifa yako yanakubalika sana.
Ndio.
Na sasa hivi tuko mwaka 2021 tunamaliza, tunaenda 2022, itabakia miaka mitatu tu kwenda 2025. Ikitokea chama chochote kile ama watu wakajitokeza, uwe ni miongoni mwa waanzilishi wa chama, alafu ukasimama pale kwenye nafasi ya urais ili haya maarifa yasambae kwa kasi na pengine taifa letu kutoka uchumi wa kati tukapanda uchumi wa juu zaidi. Je, uko tayari?
Majibu mambo mawili. Moja, mimi kama mwana CCM kwenye chama chetu ni mwiko kuutazamia uongozi. Hilo la kwanza. Kwenye chama chetu ni mwiko mkubwa kuutazamia uongozi. Mwiko. Kwenye chama chetu uongozi usiulalie mlango wazi. Ni mwiko. Mbili, mimi ni mwana CCM kwa imani. Yaani sikuja na nyimbo za yena yena. Yena yena tuko pale zinaimba nikiwepo. Ni mwana CCM kwa imani. Nimeapa kuwa mwana CCM kutoka mwaka 2000 mpaka sasa. Nimepewa heshima kubwa. Nimesema CCM niliingia kwa hiari, sitaondoka kwa hiari. Si kama sentensi mnanielewa vizuri. Yes, yani CCM niliingia kwa hiari na sitaondoka kwa hiari. Niko na habari na washukuruni sana. Mnisamehe sasa, mwenzenu pia ni mpambanaji tu kama ninyi hivi. Na jana katika wale watu wapotoshaji wahuni wakasema Polepole amepata pesa nyingi za kuongea na waandishi wa habari. Ninyi ni mashuhuda, katika miaka 4 nimehudumu kwenye chama, hakuna mwandishi amewahi kupata posho hata mmoja. Si kwa roho yangu mbaya, hapana, ni kwa sababu tu nimetambua kujitoa kwenu kumekuwa kukubwa na kiwango cha kutosha kabisa. Ninawashukuru na Mungu wangu wa mbinguni awabariki sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.